Karibu msikilizaji katika sehemu ya 15 ya simulizi yetu inayokwenda kwa jina la Mtu Kutoka Gizani. Tulipokuwa katika sehemu iliyopita ni pale ambapo tulikuwa tumemwona Norbert akiwa anamshughulikia jamaa kuitwa Wilson. Baada ya kuwa alikuwa amecheza naye kwa muda mrefu, akasema kwamba anapoteza tu muda hapa. Aliongea kwa dharau na kisha akamsogelea Wilson ambapo alimwachia mapigo ya karate katika sehemu mbalimbali za mwili wake. Pigo la mwisho alimalizia katika mfupa wa koo wa Wilson na huo ndio ukawa mwisho wa Wilson kujaribu kupambana naye. Baada ya kumaliza kwa pigo hilo, hakutaka kupoteza muda katika eneo hilo. Yeye aliamua kuvaa kofia na kisha akaondoka taratibu hadi barabarani. Alipofika barabarani, alitembea kwa mwendo wa taratibu akiwa anarudi kwenye makutano ya barabara ya Seaview ufukoni na Obama, ambako ni upande kulikuwa kuna hospitali ya Aga Khan kwa karibu. Kilichoendelea msikilizaji, twende pamoja kujua nini kilijiri. Director ni kutoka Simulizi Mix, niko nyuma ya mic. Adobe application S Mix Up na kuna ipata simulizi mpaka mwisho, na nyingine nyingi mpya zinapatikana huko ambako hata YouTube hazijakuwepo bado. Kama unatumia iPhone tucheke kupitia WhatsApp nambari 0677062012. Ni pamoja kujua nini kilijiri zaidi katika mwendelezo wa simulizi yetu tamu Mtu Kutoka Gizani. Baada ya kuingia ndani ya chumba cha kuongozea kamera alipokuwa Godwin, DCP John aliamuru aweke mkanda wa kamera zilizopo pale kwenye wodi ya Mufti. Godwin alikuwa ameweka ule mkanda ambao ulikuwa ukionyesha katika eneo ambalo waandishi wa habari walikuwa wamekaa wakiwa wanasikiliza maneno ya Mufti, pia katika upande ambao Mufti alikuwepo kwa kioo kingine. DCP John alitumia muda huo kuangalia waandishi wa habari na mmoja baada ya mmoja akajikuta akiwa amevutika kumwangalia mwandishi wa habari ambaye alikuwa na kamera ya kizamani akiwa amejibana pembeni katika eneo ambalo alikuwa akichukua mkanda wa video katika nyuzi 45, wakati kamera zingine zilikuwa zikichukua mkanda wa video kwa nyuzi 90 kamili. Alitazama kwa umakini mwandishi wa habari huyo akiwa yupo ametegesha kamera yake tu akiwa hata jicho katika sehemu ya kuchukulia mkanda huo. Alikuwa amevaa spika za masikioni na waya mmojawapo uliokuwa umetoka kwenye kamera yake na kwenda hadi kwenye moja kati ya vipaza sauti ambavyo vilikuwa vimewekwa mbele ya Mufti. DCP John alikuwa akimtizama mwandishi wa habari huyo kwa umakini sana hadi pale Mufti alipokuwa amepigwa risasi na akamwona mwandishi wa habari akiwa kama mwenye kushtuka baada ya risasi kupenya kwenye kifua cha Mufti. Ajabu aliposhtuka alitazama kushoto na kulia, na alipoona waandishi wa habari wengine wakiwa wamechanganyika kutoka nje kuweza kuokoa maisha yao, yeye alichomoa waya wa kipaza sauti chake kisha akawa amenyanyua kamera yake kwa upesi sana wa hali ya juu na akawa ameivaa shingoni kisha akawa ametoka kwa kasi sana. Mkanda wa video ulipofika hapo, DCP John alimwambia Godwin ausimamishe haraka sana, naye akatii. Ilikuwa imeganda katika sehemu ambayo mwandishi wa habari huyo alikuwa akivuka mlango huo. Waandishi wa habari wenye kamera ndogo na za kisasa waliposhuhudia risasi ikitua kifuani kwa Mufti walikimbia. Kwa nini huyu mwenye kamera kubwa tena na analojia akumbuke kuibeba kamera hiyo kama kweli alikuwa amechanganyikiwa na tukio hilo? Apate hata muda wa kuweza kuchomoa waya wa maiki wa kamera yake na kukimbia kwa haraka. Inawezekana vipi? DCP John alijiuliza maswali kichwani kwake. Mikono ilikuwa imeweka kidevuni huku viwiko vya mikono vikiwa vipo juu ya meza kubwa ambayo mbele yake kulikuwa kuna vioo vingi vya tanakilishi, ambapo viwili kati ya hivyo ndio vilikuwa vikionyesha kile kilichokuwa kikiangalia. Hebu urudie tena huo mkanda, alimpa amri Godwin ambaye alirudisha nyuma tena mkanda huo wa video na ukaanza kuonesha upya kile alichokuwa kikiangalia hapo awali. Safari hii alitazama mkanda huo kwa umakini wa hali ya juu sana. DCP John alikuwa akiyatizama matendo yote ambayo alikuwa akiyafanya mwandishi huyo wa habari aliyekuwa amevalia kama mtu mzima asiyeenda na wakati. Alimtazama kwa umakini sana wakati akiwa anazungumza maneno yaliyomfanya awaite waandishi wa habari. Yeye hakuwa na umakini kabisa wa kamera yake, alikuwa yupo akimtazama Mufti tu. Alimwona akitoa simu yake mfukoni akiandika ujumbe wa maneno kisha karudisha mfukoni. Baada ya hapo aliendelea kutulia tu eneo hilo akiwa anamtizama Mufti. Baada ya muda alishtuka kisha akamerudisha jicho lake kwenye kamera, halafu akasimama tena wima akiwa anamtizama tu Mufti. Ilipita kipindi cha muda wakati Mufti akiwa anaendelea kuzungumza, ambapo alimshuhudia akiwa ametulia tu. Baada ya Mufti kuanza kutaja majina ya wasaliti, yeye alikuwa akimtizama kwa umakini sana.
Haikupita hata muda mrefu alitumbukiza mkono wake kwenye mfuko wa suruali yake akatoa simu kisha akamegusa kwenye kioo hicho cha simu na simu hiyo akaiweka sikioni. Alisikiliza simu hiyo ikiwa iko sikioni kwa sekunde kadhaa kisha akamerudisha tena mfukoni. Baada ya hapo aliweka jicho lake kwenye kamera kwa umakini sana huku akiwa ameipelekea pembeni kidogo na akasita kuipeleka na kushika kitu kama plastiki hivi kilichokuwa kipo chini ya kamera hiyo akakirudisha nyuma kwa haraka sana. Muda huo huo kioo kingine cha tanakilishi kilichokuwa kipo pembeni ya kioo kile alichokuwa anaangalia DCP John kilionyesha jinsi kifua cha Mufti kilivyotifuka damu kwa risasi. Hapo hapo rudisha tena hapo nyuma kidogo. Alimwamuru Godwin ambaye alitii amri hiyo na akarudisha mkanda huo wa video nyuma, akaangalia tena kisha akamwamuru asimamishe pale mwandishi yule alipokuwa akichukuliwa na kamera ya ulinzi kwa mbele ambapo kamera yake ilionekanika vizuri sana. Hebu kuza hiyo kamera nione vizuri, DCP John aliamuru, naye akawa ametii amri. DCP John aliona tundu ya kamera ya mwandishi huyo wa habari ambalo lilimfanya asikitike sana baada ya kujua kwamba huyo ndiye alikuwa ni mwandishi wa habari aliyekuwa amempiga risasi Mufti. Bila kuchelewa, DCP John aliingiza mkono wake kwenye mfuko wa suruali yake akatoa simu yake ya kisasa kabisa na kupangusa kioo. Una USB cable hapo? Alimuuliza Godwin. Ndio, ipo, Godwin alijibu kisha akamfungua mtoto wa meza kama ametoa waya maarufu wa kuunganisha tanakilishi na simu ya mkononi kwa ajili ya uhamishaji mafaili. Alimpa waya huo DCP John ambaye aliuchomeka kwenye simu yake na kisha akachomeka kwenye mashine ya tanakilishi. Ingiza hizo video zote mbili kwenye memory card yangu hapa ya simu yangu, DCP John alitoa amri baada ya kuruhusu mtindo wa kuhamisha mafaili katika simu yake. Godwin bila kuchelewa aliingiza video hizo mbili zote. Asante kwa ushirikiano wako kijana, DCP John alimwambia kwa kimpatia mkono. Karibu muda wote. Godwin alikubali shukrani hiyo. DCP John baada ya kuchukua ushahidi wote huko kwenye simu hakuwa na cha kupoteza humo ndani ya chumba cha kuongozea kamera. Alitoka nje kwa haraka sana akimwacha Godwin akiwa anaendelea na kazi nyingine zilizokuwa zikimhusu. Majira ya saa 3 usiku Mufti aliondolewa kwenye chumba cha upasuaji baada ya madaktari kufanikiwa kuitoa risasi iliyokuwa ipo ndani ya kifua chake. Alikuwa yupo katika hali mbaya sana na alipokuwa ametolewa ndani ya chumba hicho alikimbizwa haraka sana katika eneo la wagonjwa mahututi akiwa yupo chini ya ulinzi mkali sana. Pingu moja ikiwa mguuni mwake katika chumba cha peke yake katika vyumba vingi vya wagonjwa mahututi. Ulinzi ndani ya wodi hiyo ulikuwa ni imara zaidi na nje na ndani ya wodi hiyo kulikuwa kumewekwa askari mwenye silaha ambaye alikuwa na jukumu la alikuwa akihitajika kuwa hai kuliko kitu chochote kile na jeshi la polisi. Muda huo tayari IGP Chulanga alikuwa ameshawasili katika hospitali akikuta kazi kubwa ikiwa tayari imeshafanywa na vijana wake waliokuwa wana utiifu hali ya juu sana wakiwa katika eneo lao la majukumu. Kila alichokuwa akikitazama ndani ya hospitali hiyo tayari kilikuwa kimeshatekelezwa vile alivyokuwa akitaka yeye na kumfanya awe kimya na awe hana cha ziada cha kuongea kwa muda huo ambao kazi zote zilikuwa zimetimia tayari. Alikuwa akipewa maelekezo yote na DCP John ambaye tayari alikuwa yupo eneo hilo akiwa amesimamia kila kitu kwa uadilifu wa hali ya juu. Baada ya kukagua kila kitu na kuhakikisha kwamba kila kitu kilikuwa vile alivyokuwa anataka yeye, akarudi katika eneo la mapokezi akiwa na DCP John. Yule msichana mapokezi ambaye alikuwa amemletea jeuri DCP John alikuwa haishi kumtazama afande huyo kijana ambaye alikuwa na cheo kikubwa sana. Roho yake ya huruma ilikuwa imemvutia sana na hakutegemea kama atakuwa na moyo wa namna hiyo akiwa kama askari ambaye alikuwa ameudhiwa. Muda ambao IGP Chulanga alikuwa amekaa kwenye makochi ya mapokezi pamoja na DCP John, yeye hakuisha kabisa kumtizama kama alikuwa akisikiliza kile ambacho maafisa wa ngazi za juu wa jeshi la polisi walichokuwa nakijadili kwa muda huo. Hakuwa akitilia maanani kabisa maongezi ya wanausalama hao zaidi ya kuwa yupo makini kuutazama tu uso wa DCP John ambaye wala hakuwa na habari naye kabisa. Yalikuwa akisikiliza maongezi ya mkuu wake wa kazi. John, nimependezwa sana na kazi yako, hongera sana. IGP Chulanga alimpongeza. Asante mkuu. DCP John akashukuru. Sasa wewe endelea kuhakikisha kwamba vijana hawaleti uzembe hawa, maana itakuwa ni aibu sana kwetu. Sawa mkuu, hata usihofu kuhusu hilo. Narudia tena, hakikisha kwamba hawaleti uzembe wa vijana na kupelekea mtu aliyekuwa yuko chini ya ulinzi wetu tena kafungwa pingu mguuni aweze kupata madhara zaidi. Sawa mkuu, usihofu kabisa kuhusu hilo. Kazi imefika kwangu, tegemea mazuri. Na kutegemea, ndio maana nategemea mazuri kwako, wewe ni kijana shupavu sana.
Kikubwa ni yupo hai tu katika mikono yetu, na jukumu la kuhakikisha kwamba anakuwa salama hadi anapata siha njema ni la kwetu sisi vijana wako. Haswa kabisa nafikiri. IGP Chulanga alikatishwa na mlio wa simu yake ya mkononi ambaye ilikuwa kaishika mkononi kwa muda huo. Alitazama simu hiyo akaona jina la N001 akiwapigia simu akiwa yupo kazini. IGP Chulanga alipoona jina hilo alitambua wazi kabisa alikuwa akipigiwa simu na mwanausalama mkubwa sana ambaye alikuwa akiogopeka na maadui kutokana na ufanisi wake anapokuwa yupo kazini. Hakutaka hata kupoteza hata sekunde zingine akuiacha simu hiyo iite, yeye alipokea kisha akaweka sikioni. Ndio N001. Unasema mtumio yuko wapi? Okay, naenda kumwangalia sasa hivi. Simu ilikatwa na IGP Chulanga alishusha pumzi alafu akamtizama DCP John ambaye alikuwa tayari akisubiria jambo jipya pale alipokuwa amesikia namba ya utambulisho ya Norbert akitajwa na IGP Chulanga. John, huyu N001 sijui ni mshirikina maana hata simuelewi. Hebu twende ukaone mwenye liza uko na kamwacha huko ufukweni kwenye barabara ya sivyo. Eti DCP John alijifanya kushangaa, lakini alikuwa akitambua wazi kabisa kwamba ilikuwa ni jambo la kawaida sana kwa Norbert kufanya kazi namna hii. Kibaya zaidi kamkata kauli tayari ili asiendelee kuishi kwa ubaya aliofanya. Hebu tukimbie mara moja hapo ufukweni na vijana. Baada ya kuongea maneno hayo, IGP akanyanyuka kwenye kochi akifuatiwa na DCP John. Kundi la maskari wenye silaha walifuatana nao kwa pamoja kutoka nje ya hospitali hiyo. Walikimbia kwa pamoja mchaka mchaka kwenda huko ufukweni kwenda kuangalia kile walichokuwa wameambiwa na Norbert kwa njia ya simu. Dakika kadhaa tayari walikuwa wameshafika katika eneo hilo la ufukweni na wakawa wanakimbia kufuata uelekeo ambao kulikuwa kuna alama za viatu kuashiria kuwa kuna watu walikuwa wakikimbizana. Walienda kwa umbali mfupi, hatimaye wakauona mwili wa Wilson ukiwa umelala mchangani ukiwa hauna uhai. Wote kwa pamoja walipouona mwili huo waliusogelea karibu zaidi ili waweze kumtambua ni nani huyo mhalifu aliyekuwa ametumwa kuja kumua Mufti, lakini alishindwa kutokana na risasi yake kutofanikiwa kuutoa uhai wa mlengwa. Wote kwa pamoja walijikuta wakiwa hawaamini baada ya kusogea karibu kwa kumwona mtu ambaye hakuwa akimzania kabisa kama angeweza kujihusisha na shughuli za kihalifu ndani ya nchi. Alikuwa ni mtu aliyekuwa akiheshimika kutokana na utajiri aliyokuwa nao. Pia alikuwa ni mtu ambaye alikuwa akionekanika ni mstaarabu mno. Chuki za wananchi juu ya kaka yake hazikuwa zikimpata yeye kutokana na moyo aliyokuwa akisaidia watu. Watu masikini ndani ya nchi walikuwa wakimtambua vyema mtu huyo ambaye alikuwa akiwasaidia sana hata kuwapa ajira katika miradi yake. Si IGP Chulanga wala askari wengine waliokuwa wameambatana naye walikuwa wakitarajia kwamba aliyekuwa amefanya tukio hilo alikuwa ni mtu huyo. DCP John ndiye pekee ambaye katika moyo wake hakuwa akishangaa, ingawa katika uso wake alikuwa ameweka mshangao mkubwa sana. Alikuwa tayari ameshatambua alikuwa ni mmoja kati ya watu wabaya, lakini hakuwa amejua kwamba ndio alikuwa amefanya tukio hilo. Nguo zake ambazo alimuona nazo kupitia ule mkanda wa video ambao tayari alikuwa ameshamuonesha IGP ndio ulimfanya aamini kabisa kwamba alikuwa ni Wilson, kwani umbile la mwili wake bado lilikuwa ni lile lile na halikuwa na ishara yoyote ile ya kupungua wala kuongezeka. Ama kweli umzaniaye ndiye kumbe siye. Sikutegemea kabisa kama mtu kama huyu hapa ndiye ambaye atakuwa ni adui wa taifa hili hadi atumike kuja kujaribu kufanya mauaji. IGP Chulanga aliongea. Mkuu, unajua bado siamini, lakini ule mkanda unaelezea kila kitu. DCP John aliongea akijifanya kutokuamini. John, ndio hivyo imeshatokea. Na hapa hamna uchunguzi wa zaidi tu, hata mchoro hauna haja kwa mtu kama huyu ambaye aliyeuawa na mwanausalama anayejua kazi yake. IGP Chulanga aliongea kisha kame wageukia askari waliokuwa pamoja nao akawaambia, hakikisheni mnaangalia huko nyuma hadi muipate kamera yake aliyokuwa ametumia kufanyia tukio. Mkuu, maskari hao walitii amri wakapiga saluti na kugeuka nyuma, kisha wakawasha kurunzi zao na kuanza kufanya msako. Kutikavu kukatika. Mwisho wa wabembeaji. Alisi shwari kabisa tangu taarifa za Mufti kuwa yupo hai zilipokuwa zimefika kwenye meza ya wahusika ambao walikuwa wakitaka kwa udi na uvumba kumua Mufti. Ilikuwa ni kama pigo kwao kusikia jambo hilo ambalo lilikuwa likiwapa wahaka sana. Ilikuwa ni ndani ya nyumba moja ya kifahari iliyoko ipo Mbezi Beach. Watu wa ndani ya nyumba hiyo walikuwa wapo tumbo joto baada ya kuvuja kwa siri zao kupitia kwa mwenzao ambaye alikuwa akiwekewa mtego na Norbert.
Ilikuwa ni nyumba ya waziri mmoja maarufu sana ndani ya serikali ya Rais Zuberi ambaye alikuwa akihusika na asilimia zote ndani ya mpango huo wa kutaka kuipindua nchi. Waziri huyo alikuwa akifanya mambo hayo kwa siri sana, na hata kwenye baadhi ya mikutano ya siri hakuwa akitokea kabisa, zaidi tu ya wana mapinduzi wenzake kumfahamu vilivyo. Alikuwa ameahidiwa nafasi ya uwaziri mkuu katika serikali itakayoundwa na Mzee Ole pamoja na kitita kikubwa sana cha fedha ikiwa tu atakubali kuunga mkono mapinduzi hayo. Mipango yote ilikuwa ikipangwa juu ya mpango huo, alikuwa akiijua vyema na aliamua kujihusisha katika mpango huo kwa namna ya siri sana kwa kuhofia mambo kuharibika, angeweza kupatiwa na ushahidi wa kuweza kumweka hatiani. Hivyo hakuwa kwenye vikao vyao, hata kama ukipatikana ushahidi wa picha basi hata kuwepo ndani yake. Bado alikuwa akijulikana sana na wenzake, na ndio maana Mufti alifikia hatua ya kutaka kumtaja jina lake, lakini Wilson alimwahi kumnyamazisha kwa kutumia silaha aliyokuwa nayo. Baada ya kunyamazishwa huko kwa Wilson, alipiga simu haraka sana akamhitaji Mzee Ole afike ndani ya nyumba yake ambayo ilikuwa haitumiwi na familia yake, na ndio hapo wakaja kwenye nyumba hiyo wakiwa wawili tu. Muda huo Eriji Ibrahim alikuwa akijiandaa kwenye kuongoza vikosi vya majeshi vilivyokuwa vimeizunguka ikulu, akiamini kazi ilikuwa imeisha hata kama alitajwa kwamba alikuwa amehusika ndani ya mpango huo. Mheshimiwa huyo hali ilikuwa tete sana kwake, ilifikia muda huo akaona kabisa mambo yalikuwa yamekaa vibaya sana kiupande wake. Muda huo walikuwa wamekaa kwenye chumba maalumu cha mkutano ndani ya nyumba yake hiyo, wakiwa wawili tu waanzilishaji wa serikali mpya ijayo ya Tanzania. Waanzishaji wa serikali yenye hila ya Watanzania ndio walikuwa wamekaa humo ndani. Mzee Ole alikuwa yupo kwenye hali ya kawaida sana kwa kuwa aliwahi kukumbwa na matatizo mazito zaidi ya hayo. Waziri huyo alikuwa yupo kwenye hali tete kwa kuwa ni mara yake ya kwanza kukumbwa na balaa kama hilo, akiwa anacheza mchezo mchafu wa siasa. Mzee Ole ni mbaya sana, huoni kama akizinduka yule ndo heshima yangu mimi itakuwa imekwisha? Aliongea kwa wasiwasi mkubwa sana akiwa amesimama kwenye chumba hicho cha mikutano, na Mzee Ole alikuwa ametulia kwenye kiti. Relax ndugu, ni hali ya kawaida sana katika siasa. Nitaanza vipi kurelax Mzee Ole ikiwa huyu mtu bado anapumua? Hata Wilson mwenyewe alivyokuwa amempiga risasi bado tu akufa. Na nikakwambia kwamba yule mufti ataiona siku ya kesho mpaka aje kupata fahamu na kukutaja wewe. Mzee Ole, una uhakika juu ya hilo au unataka tu kuniletea siasa? Fikiria mara mbili uwepo wa Ronald Queen kama nesi ndani ya hospitali, unafikiri kwamba yupo kwa ajili ya kazi gani? Okay, kama yupo ndani mwambie basi amalize haraka sana kabla huyo N00 anaje pale. Hilo ndio la muhimu sana la kusema na si kuanza kupaniki haraka namna hiyo. Ukujua siasa ni mchezo mchafu. Msafi anapakazwa uchafu anaonekana mchafu, na mchafu anajisafisha kwa jina haramu anaonekanika msafi. Hii ndio siasa bwana. Sawa, mpigie basi Ronald Queen umwambie kwamba amalize kazi. Mzee Ole, tutachelewa kabisa. Fikiria IGP yupo tayari ndani ya eneo la hospitali. Uone kabisa wakiongeza TISS pia kazi itakuwa ni ngumu zaidi. Mzee aliposikia kauli hiyo alimpatia simu waziri huyo. Hebu piga hapa. Waziri bila kuchelewa alinyanyua simu na kupiga namba ya Josephine kisha akaweka simu sikioni. Alisubiri kwa muda mrefu sana simu hiyo ilipokuwa inaita hadi ilipokelewa ndio akafungua mdomo wake na kuongea. Leopold nimaliza kazi, nzi watajia hapo iwe mbaya sana kwetu. Okay, ni njema kama upo karibu, we maliza tu. Baada ya kuongea maneno hayo na Josephine alikata simu na aliketi chini kwenye kiti. Simu iliwekwa mezani na akamsogezea Mzee Ole ambaye alikuwa amempatia ongee naye. Vipi, kasemaje? Yupo karibu na oda iliyolazwa, anaenda kumaliza kazi baada ya IGP na baadhi ya maskari wake muhimu kutoka walipokuwa wamepata taarifa ambayo haijui ni taarifa ipi. Sasa ulikuwa na hofu nini? Akiwepo huyo mufti hapo haponi hapo ujue. Hata kama leo angeongea ukweli juu ya mapinduzi yako pale pale hakuna kuyazuia. Lakini bado tutaonekanika tumechukua nchi kinguvu kwa maslahi ya watu fulani. Sasa hofu yako nini kwa ajili ya hilo? Mimi nikiwa rais, wewe waziri mkuu, tutafanya maajabu mengi sana kwenye maendeleo ya Tanzania. Naamini tutawaziba midomo tu watu wote. Tatizo mataifa ya nje yatatuchukulia vipi? Hilo sio tatizo kabisa, future Prime Minister. Tulete maendeleo ya maana, uone kama hatujawafanya waone kama ilikuwa ni haki tosha kabisa kumuondoa Zubeida ambaye alikuwa akijifanya na ana misimamo hadi akatae dola milioni 600.
Okay, nimekupata sasa hivi. Nafikiri kwamba kazi pekee iliyobaki hapa kutusaidia ni jeshi tu na sio vinginevyo. Ndio hivyo, na Ibrahimu kaingia mwenyewe kazini huko, tegemea makubwa zaidi. Na imani naye, maana jeshi lipo chini ya amri yake. Tutegemee makubwa na sio nitegemee kabisa. Hivi sasa kidogo nimetulia, maana amani haikuwepo kabisa. Utulie kabisa, usiwe na hofu, hakuna kitakachoharibika kabisa. Askari ambaye alikuwa amepewa jukumu la kumlinda Mufti alikuwa yupo makini akiendelea na kazi yake kwa muda huo, hakuwa akizubaisha hata kidogo macho yake ili asije akafanya uzembe akiwa yuko kazini na kuleta lawama kwa wakubwa zake au hata kuadhibiwa kwa uzembe wake huo aliofanya. Bunduki aina ya SMG T56 ndio ilikuwa iko mikononi mwake, kiti kilichokuwa kimewekwa pembeni ya mlango wa wodi ambacho ndio alikuwa amekikalia. Alikuwa akiangaza macho yake katika kila pande zilipokuwa zikizunguka katika eneo hilo. Ukimya wa eneo hilo ambalo ndio ilikuwa ni njia pia ya kupita kuelekea kwenye vyumba vingine au kumfanya kabisa apoteze umakini akiwa yupo kazini. Alikuwa yupo makini sana katika kuhakikisha kwa Mufti anakuwa salama katika muda huo hadi anapatwa na fahamu. Akiwa amekaa nje ya wodi akiendelea kuhakikisha usalama wa Mufti unakuwepo, kwenye upande wa kushoto alitokea muuguzi wa kike mwenye umbo tata kwelikweli ambaye alikuwa amevaa miwani ya macho. Muuguzi huyo alikuwa amebeba baadhi ya vifaa vya kitabibu akiwa anakuja katika njia hiyo aliyokuwa amekaa askari huyo aliyekuwa ana silaha yake. Muuguzi huyo alikuwa akitembea kwa haraka sana akionekanika ni mwenye kuwahi katika wodi ambayo ilikuwa na mgonjwa ambaye alikuwa katika huduma kwa haraka sana. Kamba za viatu za muuguzi huyo zilikuwa zimelegezwa na kutembea kwa haraka, hivyo kulifanya kamba hizo zijifunge kabisa. Muuguzi huyo hakuonesha kujali kwa jinsi kamba zilivyokuwa zimejifunga, yeye aliakaza mwendo tu akionekanika ni mwenye haraka sana. Askari ambaye alikuwa akilinda kwenye mlango wa wodi hiyo alipokuwa amelazwa Mufti, alipomuona jinsi alivyokuwa mrembo huyo alivyokuwa akitembea kwa haraka hadi mzigo mdogo ambao ulikuwa kifuani mwake ukawa unaleta fujo hafifu, alibaki akiwa anamtizama tu. Askari huyo alianza kumtizama kuanzia juu kisha akashusha macho yake hadi kati. Alikopeleka macho yake chini, alijionea mwenyewe kamba za viatu za muuguzi huyo tayari zilikuwa zimejifunga na alikuwa akitembea kwa haraka tu. Oh, si ajali, ngoja nijionee mwenyewe nijipatie ujiko kumsaidia akisalimia hii sakafu, alijisemea askari huyo, kisha akarudisha macho yake kama ilivyokuwa kawaida. Muuguzi alikaza mwendo zaidi akionekanika yupo katika kuwahi katika sehemu ambayo alikuwa anaenda. Hakuonekanika kabisa kumtilia maanani askari ambaye alikuwa yupo katika mlango wa wodi ambayo Mufti alikuwa amelazwa. Alipofika usawa aliyokuwepo askari huyo, alikanyaga kamba za viatu vyake atangulia kabla yake yeye. Ili kumzuia asianguke na kuumia, askari huyo alinyanyuka kwa haraka sana na akawahi mikono yake na kukamata kifua na tumbo, kisha akamgeuza na kuwa amemshika kiuno laini kabisa cha huyo muuguzi. Alimshikilia barabara asiweze kwenda chini, na akiona kwamba alikuwa amepata ushindi wa kuweza kuonekanika alikuwa ni anajali sana watu wasije kuumia. Anti, yani unajali usalama wa mwingine lakini wako hujali kabisa, si ungeumia jamani? Askari huyo alimwambia muuguzi huyo akionekanika ni mwenye kumwonea huruma sana kwa jinsi alivyokuwa akienda kusalimiana na sakafu. Pamoja na kumwambia maneno hayo, bado hakuwa amemuinua muuguzi huyo alipokuwa bado amemshikilia vile vile. Miwani ya muuguzi huyo ilikuwa imemwanguka kwa muda huo na alikuwa amefumba macho baada ya kunusurika kuanguka. Askari huyo akajikuta akiwa anamtizama muuguzi huyo akiwa amefumba macho. Hakujua kuwa muuguzi huyo hakuwa amefumba macho yake kabisa, bali alikuwa amefumba kihila. Hakujua kabisa hiyo ilikuwa ni hila tu ya huyo muuguzi ambaye alikuwa akimvuta aingie kwenye mtego ambao tayari alikuwa ameshaingia katika mtego wake. Askari huyo hakujua kabisa huyo ambaye alikuwa amemshikilia ndiye ambaye alikuwa akilinda asiweze kufanya jambo baya kwa Mufti. Bunduki nayo tayari alikuwa ameshaisahau kwenye kiti kwa papara tu za kwenda kuushika mwili wa binti mrembo kama huyo. Aliona ameushika mwili wa mwanamke huyo mrembo hadi akawa anajisikia faraja sana kwa kuweza kumshika, lakini hakutambua kwamba alikuwa ameingia kwenye kichaka cha chatu. Akiwa bado ameendelea kumshika vile vile, hakutambua kwamba chatu huyo alikuwa tayari ameshamuingiza kwenye mawindo yake. Ghafla bila kutarajia, miguu ya yule muuguzi ambaye alikuwa si mwingine bali ni Josephine ilidaka shingo ya askari huyo kwa kasi ya ajabu sana bila yeye mwenyewe kutarajia. Josephine akajitoa kwenye mikono ya huyo askari kwa haraka sana, lakini miguu yake haikuwa imetoka shingoni. Kwa kasi ya ajabu alienda chini kisha akamvuta askari huyo shingo yake na kumpeleka ukutani kwa mtindo ambao Hutumiwa sana na wacheza judo. Askari huyo alijikuta akiwa anaenda kubinuka na kisha akamesambaratika ukutani kwa kupigiza mgongo wake. Bado hata hajafikiria kuhusu pigo lile lenye maumivu aweze kujiandaa na pigo jingine, Josephine alimshindilia kisigino cha kwenye kifua alipotua chini tu. Pigo hilo likamfanya askari huyo ajigeuze akiwa hapo sakafuni kutokana na maumivu ambayo alikuwa ameyapata. Josephine hakutaka hata kumsubiri anyanyuke, yeye alimuongezea pigo jingine la nyuma nyuma ya kisogo hadi akapoteza fahamu hapo hapo. Kwa tamaa zenu mtaangamia kama kuku wanaume nyinyi. Josephine aliongea kwa sauti ya chini kisha kama ameingia kwenye wodi ambayo alikuwa amelazwa Mufti. Alifunga mlango wa wodi hiyo kisha kama amegeuka kule kwenye kitanda ambapo alikuwa amelazwa Mufti akiwa hajitambui. Mlio wa mashine ulikuwa ukionyesha shinikizo la damu la Mufti ndio ulimkaribisha humo ndani hadi akaingia pale kitandani. Alimwona Mufti akiwa amelala huku mashine ya kusaidia kupumua ikiwa imefungwa mdomoni. Kulikuwa na dripu ya damu pembeni ikiwa inatiririka. Josephine hakutaka kupoteza muda akiwa ndani ya wodi hiyo. Alienda moja kwa moja hadi jirani na kitanda alichokuwa amelazwa Mufti. Alipofika kwenye kitanda hicho aliangalia kule mlangoni kwa kushuku jambo, lakini akaona bado kuko kimya. Hapo alirudisha macho yake alipokuwa amelala Mufti kisha akasonya. Upumzike kwa amani Mufti. Aliongea kisha kama amechomoa mashine ambayo ilikuwa ikimsaidia Mufti kupumua bila hata huruma. Mlio wa mashine uliokuwa ukimsaidia kupumua kwa Mufti ndio uliokuwa umefuata, lakini Josephine hakutaka uendelee wakati mtu huyo alikuwa anaipigania uhai wake kwa muda huo. Alichoamua kukifanya kwa muda huo ilikuwa ni kushika shingo ya Mufti na kuizungusha akaivunja kabisa. Huo ndio ukawa mwisho wa Mufti ndani ya dunia hii hapa kwa kuisaliti dini yake na pia kuisaliti nchi, ambacho alikuwa akikifanya akiwa ndani ya dunia bila kujali uwepo wa Mungu. Sasa alikuwa akijiandaa kwenda kulipwa zaidi kwa kile alichokuwa amekifanya. Josephine alipomaliza kazi iliyomleta humo ndani aliona hakuna umuhimu wa kuendelea kubaki humo ndani na ikamlazimu atoke nje ya chumba hicho. Alienda haraka sana hadi akiwa anajiandaa kutoka ndani ya chumba hicho. Alipofungua mlango tu alikutana mdomo wa bunduki ambayo ilikuwa imeegemezwa kwenye mlango kizembe na askari wa jeshi la polisi. Kufungua kwake tu mlango kulisababisha mdomo wa bunduki hiyo uingie ndani zaidi. Josephine akayumba pembeni kidogo na bunduki hiyo ilipokuwa ikitaka kumsukuma kutokana na askari ambaye alikuwa ameshikilia bunduki hiyo kuwa alikuwa amekandamiza mlango wa wodi hiyo. Bila kuchelewa bunduki hiyo ilipomkosa alidaka bunduki hiyo na akaivuta na kupelekea askari huyo aje mbele bila kutarajia. Aliacha goti lake kwa nguvu sana ambalo lilimpata askari huyo kwenye kifua na akaiachia bunduki ambayo ilibaki katika mkono wake. Askari huyo mwingine alibaki akiumia tu huku simu yake ya upepo aliyokuwa ameichomeka kwenye kiuno chake ikitoa sauti. Tunakuja, tupo njiani. Sauti kutoka ndani ya simu hiyo ya upepo ilisikika, na hapo Josephine akabaini kwamba taarifa kutoka kwa maskari wengine ilikuwa imeshafika na walikuwa wako njiani wanakuja. Bila kuchelewa alitoa ile bunduki ikibeba risasi kisha akachukua ili askari yule asifanye chochote kile ikiwa atakuwa anakimbia. Alitoka ndani ya wodi hiyo kwa kasi sana akaelekea katika upande ambao ulikuwa unaelekea mwisho wa ukumbi wa urefu wa wodi hizo. Alipokuwa amefika mwisho alikutana na ngazi nyingine ambazo zilikuwa zikipanda kuelekea ghorofa ya juu. Josephine alipofika hapo hakuelekea kwenye ngazi bali alifungua kioo cha dirisha lililokuwa lipo pembeni. Alitoka nje ya dirisha hilo kisha akawa ameshika mabomba ambayo kupelekea uchafu chini kutoka vyoo vya ghorofani. Alishuka na mabomba hayo kwa utaalamu mkubwa sana hadi chini akatokea kwenye eneo la nyuma ya hospitali hiyo. Hapo alipitiliza njia za panya hadi akatoka nje ya hospitali hiyo bila kujulikana na yeyote yule. Saa 4 usiku. Yakiwa masaa mawili pekee mapinduzi hayo haramu yaliyokuwa yamepangwa kutokea ndani ya nchi ya Tanzania, wanajeshi wa majeshi yote ya ulinzi na usalama waliokuwa hapo nje ya Ikulu walikuwa wamejiweka tayari kwa kazi mbili tofauti zilizokuwa zimewaleta katika eneo hilo. Kikosi kimoja cha jeshi kilichokuwa kimetangulia mbele ambacho kilikuwa ni kikosi cha ardhi kilikuwa kimejiweka sawa kuweza kulinda usalama wa Mheshimiwa Rais pamoja na waliokuwemo humo ndani. Wengine waliosalia walikuwa wakijiandaa kuhakikisha kwamba Mheshimiwa Rais alikuwa anatoka ndani ya Ikulu hiyo kwa mujibu wa amri waliokuwa wamepewa. Kikosi kimoja kilikuwa kikisikiliza amri ya rais na kikosi kingine kilikuwa kinasikiliza amri ya Jenerali Feki ambaye alikuwa amejihesabia kuwa yeye ni mkuu wa majeshi rasmi. Kambi zote za vikosi hivyo Zilikuwa zimeweka sawa mawasiliano baina ya watu hao waliokuwa hapo kwenye operesheni hiyo. Ni operesheni Fagio la Chuma dhidi ya operesheni Mapinduzi. Operesheni Fagio la Chuma ilikuwa inataka kuhakikisha kwamba inafagia taka moja iliyokuwa imebaki ambayo ilikuwa inasababisha hayo. Operesheni Mapinduzi ilikuwa inataka kuhakikisha kwamba inampindua rais aliye madarakani na kuleta rais wao mpya waliyekuwa wanamtaka wao. MJ Belinda akiwa ndio kamanda wa kikosi cha Fagio la Chuma kilichokuwa kipo mbele ya Ikulu, alikuwa akihakikisha kuwa hakuna jambo lolote litakalokuwa limeharibika kwenye operesheni hiyo. Alikuwa akiwasiliana na makamanda waliopo chini yake kwa kutumia vinasa sauti na si simu za upepo ili asiweze kuingiliana na mawasiliano ya wanajeshi wa kikosi cha majini ambao walikuwa tayari wako nyuma yao wakisubiri wao ndio waanze kazi. Wanajeshi wa majini wote walikuwa wakifikiri kwamba MJ Belinda na kikosi chake walikuwa kwa upande wao, hivyo walikuwa wakiwategemea wao sana kuliko kitu kingine chochote kile ndani ya operesheni hiyo ambayo walikuwa wakifuata amri za mkubwa wao kijeshi ambaye alikuwa akiwaamuru kufanya kile alichokuwa akitaka wao wakifanye. Vifaa vya mawasiliano baina ya kambi hizo za dharura na vikosi viwili tofauti ndo zilikuwa zikiendelea kwa muda huo. Mara chache wao kwa wao walikuwa wakiwasiliana wakihimiza wajiandae kwa ajili ya mapinduzi. Wale waliokuwa hapo mbele walikuwa wakiwaambia wenzao kwamba wako tayari na walikuwa wakisubiri saa itimie tu, jambo ambalo halikuwa na ukweli wowote ule ndani yake. Ilipotimia saa na nusu, LJ Ibrahim alitoka na kwenda kuangalia vikosi vyake kama vipo sawa, na alipohakikisha vipo sawa alichukua simu ya upepo ambayo alikuwa akiitumia kuwasiliana na MJ Belinda aliyekuwa ni kamanda wa kikosi cha ardhi kilichokuwa kipo mbele yao. Bado saa 1:30. Hadi sasa hivi tuanze operation yetu. Msilee maneno ya kiongozi wa dini aliyekuwa kitimoto kubatilisha ukweli wake. Ikitimia muda kamili ni kuhakikisha kwamba mnaanza operation tena ikibidi kuingia ndani. Aliongea akiwa ameshika simu ya upepo. Mkuu, sauti ya MJ Belinda kaitikia. Operation ni kumuondoa Zuberi na si kuharibu mali yote ya Ikulu. Narudia tena, si kuharibu mali yote ya Ikulu. Kuua hakuna, labda iwabidi. Tumeelewana? Mkuu, vizuri. Silaha ziwe tayari kabisa kwa muda huu. Sawa mkuu. Baada ya kumaliza kuongea na simu alitoa tabasamu la ushindi akiamini kwamba alikuwa amemaliza kila kitu. Hakujua kabisa kwamba huyo aliyekuwa akimuonesha kuwa yupo kwa ajili ya kutii amri zake alikuwa yupo kinyume kabisa na jinsi alivyokuwa akionyesha utiifu kwake. Yeye aliona kuwa kazi ilikuwa imeshaisha na sasa muda huo kilichokuwa kimebaki ilikuwa ni kwenda kumtoa Rais Zuberi madarakani ili aingie kibaraka mkubwa wa watu weupe waliokuwa wana nia mbaya na nchi. RJ Ibrahim baada ya kutoka hapo alienda kwenye ufukwe wa bahari ya Hindi ambapo alikuta boti ndogo ikiwa inamsubiria. Alipanda kwenye boti hiyo ambayo ilianza safari kwa muda huo kuelekea kwenye nyambizi ya kijeshi ambayo hadi muda huo bado ilikuwa imeibuka juu ikisubiria operation iishe ili vikosi virudi ndani ndio izame tena chini. Ndani ya Ikulu muda huo Moses pamoja na maafisa wengine wa usalama wa taifa walikuwa tayari wameshajiandaa vilivyo. Walikuwa hapo tayari kukabiliana na hali yoyote ile itakayojitokeza humo ndani kwa muda wote ambao walikuwa wamewekewa ahadi ya kuvamiwa na jeshi. Ikulu nzima ilikuwa imesheheni wanausalama hao ambao walikuwa wana silaha ndogo zenye hatari kubwa sana. Walikuwa wamejipanga vilivyo kwenye maeneo mbalimbali ya Ikulu ambayo yalikuwa yamejificha kwa muda huo wa usiku. Rais Zuberi hadi muda huo hakuwa amelala kama zilivyo siku nyingine ambazo alikuwa akishinda bila kulala kutokana na hofu ambayo alikuwa nayo juu ya mapinduzi aliyokuwa ameambiwa kwamba alikuwa yupo ndani ya chumba cha mawasiliano pamoja na ulinzi ndani ya Ikulu akiangalia kile ambacho kilikuwa kikiendelea baina yake yeye na wanausalama wake na hata mawasiliano yaliyokuwa yakiendelea. Moses alikuwa yupo naye akiwa na silaha yake aliyokuwa ameing'ang'ania kwa pani na nyingine kiunoni. Alikuwa amevaa shati pamoja na suruali ya kitambaa na miguuni alikuwa amevaa viatu vigumu sana vya ngozi. Yeye ndiye ambaye alikuwa akitoa amri kuu baada ya Rais Zuberi muda huo ndani ya Ikulu. Yeye ndiye ambaye alikuwa akitoa amri kuu baada ya Rais Zuberi muda huo ndani ya Ikulu. Hakukuwa na mwingine yeyote ambaye alikuwa akipinga amri zao. Muda huo walikuwa wakiangalia mazingira ya hapo ndani ya Ikulu kwa umakini sana kuhakikisha kwamba hakiharibiki kitu. Mheshimiwa, usiwe na shaka kabisa ndani ya usiku huu. Ikiwa kama operation Fagio la Chuma ndo ili kuleta wewe rais mzalendo kabisa, hata haujafanyika uchunguzi mwingine ambao ulikupatia ushindi vile vile, basi operation hii hapa Itahakikisha kwamba utaendelea kubaki madarakani kwa miaka 5 yako ya awali na hadi ukigombea tena ukapata ushindi. Moses aliongea kwa anamshika Rais Zuberi bega. Tabasamu hafifu ndio likamtoka Rais Zuberi baada ya kupokea maneno hayo kutoka kwa Moses aliyekuwa yuko naye bega kwa bega kwa kipindi kirefu sana. Imani ya kwamba vijana wake bado wako pamoja naye ndio ilikuwa inazidi kujengeka kwa muda huo. Mawasiliano kati yao na vijana wao waliokuwa wako nje ndio yalikuwa yakiendelea kwa muda huo, waliokuwa hapo kwenye kila pande ndani ya ikulu hiyo. Kila kitu kilikuwa kinaenda sawa na salama kama kilivyokuwa kinatakiwa kiende. Jambo hili lilimfanya ndio azidi kuwa na imani ndani ya moyo wake wa kupata ushindi ndani ya muda huu uliokuwa umepangwa ukifika. Wasiwasi kidogo wa kushindwa nao pia haukuacha kabisa kumzonga ndani ya muda huo. Hakuwa mwenye kujiamini kwa 100% kuwa alikuwa akielekea kufanikiwa na kurudi katika hali ya kawaida ya kuaminiwa na wananchi wake waliokuwa na mapenzi makubwa naye hapo mwanzoni. Kila alipokuwa akifikiria uwepo wa wanajeshi wa kikosi cha maji, alikuwa na wasiwasi mkubwa sana wa kuendelea kusalia madarakani. Hofu aliyokuwa nayo juu ya kikosi hicho ilikuwa ni kutokea kwa upinzani mzito sana katika kikosi hicho na kile kilichokuwa kinamtetea yeye. Aliona upinzani ungeweza kusababisha vita ndani ya eneo hilo, kwani kila kikosi kilikuwa kimejiandaa vilivyo katika eneo hilo. Alibaki akimwomba Muumba tu ndani ya moyo wake aweze kupita katika wakati huu mgumu. Muda huo vijana wake walikuwa wako makini sana katika kupeana taarifa ya kile kilichoendelea nje ya eneo hilo na hata ndani ya eneo hilo, kuhakikisha kwamba hakuna kinachoharibika ikiwa wao wapo ndani ya eneo hilo. Ulinzi ulikuwa ni wenye kuridhisha ndani ya eneo hilo la ikulu na hata nje ya eneo kwa maaskari wa JWTZ, kikosi cha ardhini. Mawasiliano ya siri ndio yalikuwa yakiendelea baina yao na utumiaji wa vifaa vya mawasiliano vyenye kujilinda visiingiliane ndio ulikuwa ukitumika wakiwa wako ndani ya eneo hilo kuhakikisha kwamba hakuna kinachoharibika. Viongozi wa vikosi katika pande zote mbili walikuwa wakiwasiliana kila muda. Moses na MJ Belinda bado hawakuacha kuwasiliana wakiwa wako ndani ya maeneo tofauti kuhakikisha kwamba hakuna kitakachoenda vibaya ndani ya muda huo. Saa 5 kamili usiku, taarifa ya kuuawa kwa Mufti ilisambaa kama moto wa kifuu baada ya kuwafikia wanahabari waliokuwa wako nje ya wodi hiyo. Baada ya kujeruhiwa maskari waliokuwa wapo katika eneo hilo wakilinda maisha ya Mufti, nayo ilisambaa kwa muda mfupi tu kutokana na upanuzi mkubwa wa vyombo vya habari nchini Tanzania. Hadi inatimia muda huo, hakuna mtu kutoka ndani ya Tanzania ambaye alikuwa hajajua kile kilichokuwa kimetokea ndani ya hospitali ya Aga Khan, kukiwa na ulinzi mkali wa polisi ambao walikuwa wakihakikisha hapatwi na chochote. Lawama zote waliangushiwa maskari wa jeshi la polisi waliokuwa wapo katika eneo hilo wakilinda usalama wake. Kila aliyekuwa anatumia mitandao ya kijamii alikuwa akilaumu jeshi la polisi kwa uzembe waliokuwa wameufanya hadi auawe akiwa yupo katika mikono yao. Hakuna ambaye alikuwa akijua kuwa polisi hao walikuwa wakipambana na mwanamke mwenye uwezo zaidi yao, hivyo aliwazidi ujuzi na kuweza kumwangamiza Mufti. Wale waliokuwa wakitambua juu ya jambo hilo hawakuweza kabisa kuwalaumu askari hao. Wale ambao hawakuwa wakijua kile kilichokuwa kimetokea ndani ya hospitali hiyo na wala hawakuwa wakijua chochote kile juu ya muuaji huyo, walibaki wakitumia mitandao ya kijamii kama sehemu ya kumwaga tuhuma hizo. Walikuwa wakituma vifungu vya maandishi vile walivyokuwa na vijua vichwani mwao, kwa kuwa mitandao ya kijamii ilikuwa ni sehemu iliyokuwa inauliza kile kilichopo ndani ya mawazo yao. Taarifa hiyo ilikuwa ni sherehe kubwa sana kwa waziri pamoja na mzee Ole baada tu ya kupokea kutoka kwa Josephine aliyekuwa tayari ameshamaliza wajibu wake ndani ya hospitali hiyo. Walishangilia sana walipokuwa hapo ndani ya nyumba ya waziri huyo baada ya taarifa hiyo kuwafikia. Sasa walijiona wapo huru zaidi baada ya taarifa hiyo kuweza kuwafikia. Hofu ya kumbuka ilikuwa imeshapotea kabisa kwa waziri huyo ambaye alikuwa na shaka sana na heshima yake aliyokuwa ameijenga akiwa yuko ndani ya wizara yake. Hakuwahi kuhisiwa kuwa alikuwa ni mtu mwenye nia mbaya sana na nchi hii. Hata kwa Rais Zuberi alikuwa ni miongoni mwa waziri wake aliyokuwa akiwaamini tangu ateuliwe kuwa rais kabisa, baada ya kuwa rais wa mpito kwa muda wa miaka kadhaa tangu alipokuwa amepinduliwa mzee Ole na jeshi. Hasa roho nyeupe kabisa, waziri alisema huku akiwa na tabasamu usoni. Mambo hayaharibiki ikiwa Josephine yupo. Sasa hebu tusubiri ya Wilson, mzee Ole alimwambia. Wilson baada ya kumpigia simu naye sijajua aliishia wapi, maana taarifa sijaipata.
Nafikiri tumgoje tu aweze kurejea, maana simu yake haipatikaniki hadi muda huu. Mdogo wangu namjua mimi, itakuwa tu kazima simu baada ya kufanya tukio akiwa na wengi la tukio alilokuwa amelifanya. Hata mimi nahisi hivyo. Sasa kesho tuchukue nchi tupate mpunga wetu bana. Hilo ndilo baki tu waziri mkuu wangu. Wananchi wakilalamika sana ni kuwaletea maendeleo tu kama ya Afrika ya Kusini hivi, kwa mwaka mmoja tu watakuwa na imani sana na sisi. Kabisa rais wangu. Ni muda wewe kuwafanya waamini kwamba walikuwa wakikuhitaji sana rais kama wewe. Watanzania ni kama kuku tu, hawezi kabisa kukumbuka mahali walipopigwa jiwe wakati wakiwa nakula mchele, hivyo hurudi tena. Sasa hizo akili zao ndio iwe mbinu ya kuweza kuwakamata kisawasawa. Kabisa kabisa Mheshimiwa Rais. Mzee Ole aliposikia kama anaitwa Mheshimiwa Rais alicheka. Ndio ushaanza kunipa cheo mapema sana yote hata kiapo pia sijaapa kwa mara nyingine. Sasa si tayari umeshapita? Bado saa moja tu ikulu yote isafishwe ili na Zubeda atoke. Na kweli sasa hizi yupo kitimoto huko, kama kasikia kwamba ni waziri wake ambaye anahusika na kumsaliti basi atamuhisi tu wa fedha, maana hawakai meza moja kabisa wale. Amia hawezi kunihisi kamwe, maana ananiamini sana. Kumbe uaminifu wangu kwake ni silaha tosha kabisa. Mheshimiwa Rais, mkumbatia adui ndio utamaliza kirahisi, na mimi nafanya hivyo hivyo. Mbinu nzuri sana hiyo. Ndo atakuja kujua kwamba umdhaniaye ndiye, kumbe siye. Ndio atajua kwamba sio kila kizungusho kilichosimama na namba moja ni sifuri, nyingine ni herufi O. Yeye kaona kimiminika cheupe akijua kwamba ni maziwa, nyingine ni uji wa chokaa, ukiugeuza kinywaji kinakuua. Kabisa Mheshimiwa Rais. Ndio atajua kwamba kuwa na ukaribu nami akijua kwamba ni mzalendo mwenzake wa kukataa pesa. Uzalendo wa sasa hivi ni kuikubali pesa kwa namna yote ile, kwani ndio kila kitu sasa hivi. Upo sahihi kabisa waziri mkuu wangu. Hebu mpigie Wilson hapo kwa mara nyingine tena kama atakuwa hewani, mwambie kwamba asikawie huko, kuna Norbert anaweza akamuingiza kwenye anga zake huko. Waziri akamchukua simu yake mkononi kwa mara nyingine tena akampigia Wilson akijua kwamba ataweza kuwa hewani aongee naye. Muda huo hakuna kati yao ambaye alikuwa akitambua kwamba Wilson tayari alikuwa ni marehemu. Wala hakuna ambaye alikuwa akitambua tayari Norbert waliyekuwa akidhani kwamba bado hajamweka Wilson kwenye anga zake, tayari alikuwa ameshamweka kwenye anga zake, tayari alikuwa ameshamwangamiza. Mzee Ole alijua ni hofu tu aliyokuwa nayo mdogo wake, ndio maana alikuwa amezima simu yake. Simu ya Wilson haikuwa hewani kabisa kwa muda huo waliokuwa wakimpigia, na kila walipokuwa wanajaribu kwa mara nyingine tena, wote walishangazwa sana na hali ile, maana haikuwa ya kawaida kwa Wilson kuzima simu kwa muda mrefu tangu awepo kwenye kazi kama hizo. Haisipatikani tena, kuna nini? Waziri aliuliza swali lisilokuwa na jibu kwa wote. Hebu mpigie Leopard Queen hapo, muulize, huenda akawa na jibu. Mzee Ole alimtoa hofu. Waziri akampiga namba ya Josephine muda huo huo. Simu hiyo iliita kwa muda mfupi tu na kisha ikapokelewa. Hapo aliweza kutuliza hofu ambayo alikuwa nayo kwao, na akaona ni muda huo wa kumuuliza juu ya Wilson. Leopard Queen, Wilson yuko wapi? Unamaanisha ni kuniambia hujui, na maana kwamba haukuwa naye huko? Alitoka baada ya kufanya tukio lake na wewe ukabaki ndani. Je, umeongea naye hata kwa simu labda baada ya tukio hilo? Wakifanya haraka urudi ngomeni, Mzee Ole anakuja huko sasa hivi. Waziri akaongea baada ya simu yake kupokelewa na Josephine. Alipokata simu alimwangalia Mzee Ole kisha akatikisa kichwa ishara ya kukataa. Vipi, mbona hivyo? Mzee Ole akauliza. Hata Leopard Queen anasema kwamba hajamuona na wala hampati kwenye simu. Okay, inabidi sasa niende ngomeni hapa nikamtizame, huenda amerudi na ameamua azime simu kutuliza kichwa. Si unajua tena huyu mdogo wangu akifanyaga tukio lote liwaga anapenda sana asiwasiliane na mtu yote, kisha tu kunywa pombe sana. Sawa Mheshimiwa Rais, wewe nenda tu ngomeni sasa hivi ukamwangalie, utakutana na Leopard Queen huko huko. Sawa, tuonane kesho Ikulu. Mzee Ole hakutaka kupoteza muda, alitoka ndani ya nyumba hiyo na akaingia ndani ya gari lake alilokuwa amekuja nalo katika eneo hilo. Lango la nyumba hiyo lilifunguliwa na gari lilo likawa limetoka kwa mwendo wa wastani sana, likaongeza mwendo baada ya kuingia barabara kuu. Saa 5:30. Habari ya kugundulika mtu aliyempiga risasi ambaye ni mfanyabiashara maarufu na kuwa pia mdogo aliyekuwa rais wa Tanzania Mzee Filbert Ole ilivuja kwenye mitandao ya kijamii kwa muda mfupi tangu polisi wafanikiwe kujua juu ya uwepo wa mwili wake pamoja na vifaa alivyokuwa amevitumia kwenye tukio hilo.
Kupitia kwa waandishi wa habari wa kujitegemea haikueleweka habari hiyo ilikuwa imegunduliwa na nani, kwani polisi walikuwa wamefanya kuwa siri sana kuleta huo mwili katika chumba cha kuhifadhia maiti cha hospitali ya Aga Khan. Maskari wa jeshi la polisi walishtuka kusambaa kwa habari hiyo ambayo ilikuwa imechukuliwa ni usiri mkubwa sana. Habari hiyo ilianza kugunduliwa na wauguzi wa hospitali yao ambao walikuwa ni wengi wao hawajui juu ya mtu ambaye alikuwa ameuawa ufukweni. Wauguzi hao walipata habari hiyo kwenye simu zao za mikononi ambapo walishangazwa sana na taarifa hiyo. Habari hiyo ilienea sana na hatimaye hata ikawafikia IGP Chulanga na DCP John waliokuwa wapo kwenye chumba maalum cha hospitali hiyo wakifanya mahojiano na askari polisi aliyekuwa akimlinda Mufti ambaye tayari alikuwa ameshazinduka katika muda huo. Hizi taarifa zimevuja vipi jamani? IGP Chulanga aliuliza muda huo ambapo tayari walikuwa wameshaanza kumhoji askari huyo. Mkuu, tuendelee na mahojiano, huenda Norbert Kaila yupo kazini. Si unajua nchi hii hapa hakuna mwandishi mwenye ujanja katika kusaka habari kama yeye. DCP John alimwambia. Huenda itakuwa ni yeye, mwandishi wa habari ni mjanja sana huyo. Okay, tuendelee naye. IGP Chulanga alikubali wazo la DCP John. Private Fred, ukimwona huyo msichana unaweza kumkumbuka? DCP John aliuliza. Ndio, naweza nikamkumbuka mkuu. Private Fred aliyekuwa na jukumu la kumlinda Mufti aliongea. Okay, nadhani tuna mtaalamu wa kuchora katika hao vijana, hebu embu aitwe mara moja hapa. IGP Chulanga alipokuwa amesikia hivyo alitoa amri. DCP John kwa haraka sana kama ametoa simu yake ya upepo akatoa amri hiyo, kisha wote wakamemwacha kumhoji wakiwa wanamsubiri askari huyo aweze kufika. Baada ya dakika 5 mlango wa chumba alichokuwepo ulifunguliwa na kama ingia askari mwenye cheo cha inspector ambaye alitoa saluti alipomwona IGP katika eneo hilo. Karibu inspector. IGP Chulanga mkuu. Inspector akaitikia. Nahitaji usikilize maelezo ya private hapa na kisha uchore sura ya mtuhumiwa atafutwe kuanzia sasa hivi. IGP Chulanga aliongea. Hakukuwa na muda wa kupoteza, askari huyo alianza wajibu haraka sana. Karatasi pamoja na kalamu ya risasi vililetwa na muda huo Private Fred akaanza kutaja sifa na muonekano kwa mtuhumiwa huyo kama alivyokuwa amepata kumuona muda mfupi uliopita ambao alimshambulia hadi akamempoteza fahamu. Haikumchukua muda mrefu sana, kazi hiyo ikawa imekamilika kabisa. Mchoro ukaoneshwa kwa Private Fred ambaye alishtuka na kushangaa sana alipouona mchoro huo. Private ndo huyo? IGP Chulanga aliuliza baada ya mchoro kukamilika. Kabisa mkundo, yeye huyo huyo yani. Private Fred mjibu. Una uhakika ndio yeye? IGP Chulanga aliuliza tena. Ndio mkuu. Na uhakika 100% alijibu. Itazame vizuri tena alafu niambie, je, una uhakika ndio yeye? IGP Chulanga alisema na Private Fred alitazama picha kwa umakini kisha akatikisa kichwa. Okay. Kuanzia hivi sasa wauguzi wa hospitali nzima wakusanywe, milango ya hospitali ifungwe, hakuna mtu kuingia wala kutoka. IGP Chulanga alitoa amri hiyo akiamini kwamba muuaji hakuwa ametoka ndani ya hospitali hiyo hadi muda huo. Hakujua kuwa tayari alikuwa ameshachelewa hadi anatoa uamuzi huo ndani ya muda huo, kwani Josephine huyo alikuwa akionekanika kwenye mchoro alikuwa ameshatoweka ndani ya eneo hilo. Mkuu, wote waliitikia na muda huo simu za upepo zikatumika kuwapa taarifa maaskari ambao walikuwa wapo ndani ya eneo hilo la hospitali. Milango ya hospitali hiyo ilifungwa mara moja na ulinzi katika maeneo ya hospitali hiyo kuimarishwa maradufu. Wauguzi wa hospitali hiyo pamoja na madaktari walikusanywa sehemu moja kwa haraka sana. Maaskari wa jeshi la polisi walizunguka kila upande wa hospitali hiyo kuhakikisha kuwa hakukuwa na muuguzi yoyote ambaye alikuwa anasalia katika chumba au wodi yoyote ile. Muda huo wodi zote na vyumba vya ofisi za wauguzi na madaktari vilibakia tupu kabisa na hakukuwa na yeyote aliyekuwa amebakia. Wote walikuwa wamekusanywa kwenye chumba maalum cha mkutano ndani ya hospitali hiyo. Wote waliketi kwenye viti chumbani hapo wakiwa hawajui kile kilichokuwa kimefanya mpaka wakaitwa katika eneo hilo. IGP Chulanga pamoja na DCP John waliingia katika eneo hilo wakiwa wapo pamoja na daktari mkuu, kisha akasalimia watu wote waliokuwa wapo katika eneo hilo. Madaktari pamoja na wauguzi wote waliitikia salamu hiyo wakiwa na hofu sana juu ya kukusanywa kwao huko ndani ya muda huo, tena kwa ghafla sana, wakiwa hawaelewi chanzo cha wao kukusanywa hivyo katika eneo hilo ni nini haswa. Kuweni na amani ndugu zanguni, najua kwamba wote mna hofu sana juu ya kukusanywa huku kwa muda huu. Ni zoezi dogo sana ambalo tunafanya tuwakusanye namna hii, ni zoezi na ni zoezi hili linahitajika sana. Linahitaji ushirikiano wenu katika kukamilisha. Muda mfupi uliopita Mufti Mkuu wa Tanzania ameuawa akiwa yuko wodini amelazwa tena. Aliyemuua alikuwa amevaa mavazi ya kiuguzi na pia akiwa na kitambulisho kabisa. Hasa basi hatujapata wakati kuweza kusema kuwa muuguzi ni mmoja kati yenu au kajichomeka katika kundi lenu.
Hivyo kuna karatasi zina mchoro wa sura za huyo muuaji zimepigwa photocopy na zitapita kwenu kila mmoja. Hivyo naomba ambaye atakuwa anamtambua mwanamke huyo anyoshe mkono mara moja. IGP Chulanga aliongea. Muda huo huo ndani ya chumba hicho waliingia maaskari wenye karatasi ambazo walizisambaza kwa wauguzi na madaktari wote ndani ya chumba hicho kwa haraka sana. Haikuchukua hata dakika 5 toka karatasi hizo zisambazwe. Kikundi cha wauguzi wa kile ambacho ndio kilikuwa kinaongea na Josephine wakati Mufti akiwa anaongea na waandishi wa habari walinyosha mikono yao kwa pamoja. Baadhi ya madaktari wa hospitali hiyo nao walinyosha mikono yao kuonesha kumtambua Josephine. Okay, mliomtambua huyo itabidi mfanyiwe mahojiano. Kaeni upande huu. IGP Chulanga alitoa amri na wauguzi pamoja na madaktari hao wakasogea katika upande ambao walikuwa wameambiwa wakae kwa muda huo. Siasa nayo ndani. Kituo cha polisi kuzidiwa ujanja na Josephine hadi akafanikiwa kumua Mufti ilikuwa ni nafasi nyingine kabisa ambayo iliyokuwa imewekewa ni kama ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu sana na wanachama wa chama cha upinzani ambacho kilikuja kushika kasi sana baada ya kufutwa kwa chama cha PTP kilichokuwa kikiongozwa na Philbert Ole. Chama hicho cha siasa kilikuwa kipo chini ya mwanasiasa Simon Leonard aliyekuwa kihaha kwa kila namna aweze kupata wafuasi wengi katika kipindi hicho aweze kumtia pressure Rais Zuberi Amil. Taarifa hiyo ya kuzidiwa ujanja yeye aliona kama ilikuwa ni njia pekee ya kuweza kuwashutumu polisi ili aweze kujichukulia wafuasi. Taarifa hiyo ilipofika kwenye mikono yake, kitu cha kwanza alichokifanya ni kufungua katika ukurasa zake za mitandao mbalimbali. Alishusha lawama kwa polisi kuuawa kwake Mufti. Simoni alijionyesha ni namna gani alivyokuwa ameguswa sana na suala hilo, na huku akiwa anamuita Mufti mtu ambaye alikuwa amejitolea muhanga kuweza kuwaumbua wadhalimu wa taifa hili. Alishutumu sana jeshi la polisi kwa kuacha hadi akauawa kutumia maneno nadhifu ambayo yalikuwa yapo ndani ya ubongo wake. Katika shutuma hiyo aliweza kutengeneza tuhuma nyingine kwa kutumia kigezo cha jeshi la polisi kuwa ni chombo cha serikali. Alihusisha serikali nzima kwamba huku akitaja serikali hiyo ilikuwa imewaajiri maskari wasiokuwa makini kabisa kwa kazi zao hadi mtuhumiwa anauawa kwenye mikono yao. Katika kurasa zake muda huo alikuwa ameandika makala hiyo ambayo kwa siasa zaidi alimlaumu pia hata IGP kwa kuwa na maskari wa aina hiyo. Kulaumu kulienda hadi akamlaumu waziri wa mambo ya ndani kwa kuwa na IGP aliyeko chini ya wizara yake ambaye hayupo makini kwa vijana aliyokuwa nao. Bado haikuishia hapo, Simoni alipeleka lawama zake hadi kwa Rais Zuberi kwa kuteua waziri ambaye anafuga wazembe waliopo chini ya wizara yake. Mwanasiasa alipotoa makala hiyo haikuchukua muda, watu walisoma sana. Waliokuwa na kawaida ya kunakili walifanya tumia kila mmoja wao. Wapo ambao walikuwa wamempa sifa kwa kuliona swala hilo na wapo pia ambao walikuwa wakimsema vibaya kwa kumwambia kuwa alikuwa akitaka umaarufu kupitia migongo ya watu. Asilimia kubwa ya wananchi bado walikuwa na uchungu kwa kuweza kuwafanyia mabaya watu muhimu ndani ya nchi yao, akiwemo Rais Zuberi aliyekuwa ameleta mafanikio kwa muda aliyokuwepo madarakani. Hivyo ilikuwa ni kama alikuwa akiwazidishia uchungu wale wasiokuwa na ustahimilivu na wale wasiokuwa na star walimtukana kabisa. Maoni ya watumiaji mbalimbali wa mitandao ya kijamii Simoni alikuwa akiyasoma akiwa yupo na tanakilishi yake pembeni, akiwa yupo mke wake chumbani kwake. Matusi hayo hayakumkasirisha, ndo kwanza alimfanya atabasamu tu hadi mke wake akashangaa. Haya mwenzangu, kipi kinachokufanya utabasamu kwa kashifa na matusi kama haya? Mke wake alimuuliza. Wafuasi wanakuja kwa kutukanwa sana kuliko hata kusifiwa. Simoni akamwambia, kivipi? Huyu aliyenitukana sasa hivi ataenda kumwambia mwingine juu ya makala yangu na jinsi nilivyomchefua. Unajua nini ambacho kinafuata hapo? Huyu aliyepewa taarifa atatamani kuisoma naye ajue, na ndio hapo wananiletea wafuasi tu. Kwani si kila atakayesoma yeye atakuwa na hisia sawa. Wapo watakao kuwa wamevutika nayo, wataona kwamba najali sana. Kweli hiyo siasa sikuwezi kabisa ya mwanaume. Au ni mchezo mchafu, tuachie tu tunaoweza na usioweza kaa pembeni. Haya, ngoja mimi nilale, mwanasiasa endelea. Ukiamka utakuta magazeti tayari wameshanichapisha hiyo habari, huku wanahabari wakiwa wananikosoa kabisa yani. Ujiandae kwa hilo. Watakuwa wanibomoi bali ndio kwanza watakuwa wananijenga na watakuwa wanafanya kazi ya kufuatilia makala zangu online waweze kupata habari za kuuza. Watapata hela kwa maneno yangu huku wakiwa wananiongezea wafuasi tu mimi.
Simon alimaliza kuongea maneno hayo na akafunika tanakilishi yake ya mpakato, kisha kama amejitupa kitandani pamoja na mke wake. Alikuwa akitumia akili ya kisiasa ambayo aliona kabisa ilikuwa ikielekea kumpa mafanikio kwa muda huo huo hadi miaka kadhaa mbele kwenye uchaguzi mkuu wa Tanzania. Hakujali kutukanwa wala kukosolewa, alichojali yeye ilikuwa ni kujiongezea wafuasi tu kwenye chama chake kichanga ambacho kimevitingisha vyama vingine tangu akianzishe. Alikuwa na lengo moja tu la kutingisha chama tawala tu, na ndiyo juhudi alikuwa ameanza. Baada ya kutoka barabara ya Seaview, baada ya kufanya tukio la kumwangamiza Wilson, alitoweka katika eneo la ufukweni kwa haraka sana, isipokuwa kwa wapinzani wake wakubwa alipokuwa ameweka kambi. Akiwa ndani ya usafiri wake, alielekea moja kwa moja hadi Msasani, mahali alipokuwa amefikia awali kipindi anakuja kuichunguza nyumba ya Wilson. Aliegesha gari kwenye baa ile ile aliyokuwa ameegesha kabla ya kuelekea ndani ya nyumba ya Wilson. Akiwa ndani ya mavazi yale yale aliyokuwa ameyavaa awali pamoja na kofia yake iliyokuwa imefunika sehemu kubwa ya uso wake, alipitia mlango wa nyuma wa baa hiyo kama alivyokuwa amefanya siku ile wakati akiwa amekuja kupeleleza. Njia ile ile aliitumia na akaja kutokea jirani kabisa na lango kubwa. Alitembea kwenye barabara ile ile hadi alipokuwa amefika usawa lilipokuwa limepita geti la nyumba ya Wilson maarufu kama Ngome. Norbert alipofika hapo kwa haraka sana akatoa kichupa kidogo hivi cha mfukoni kwake kinachofanana na kichupa cha utuli wa gesi wa mwilini, yani body spray. Alipofungua kichupa hicho na alijipuliza sehemu ya mdomoni pamoja na pembeni mwa mashavu yake. Hakuishia hapo, alifungua vifungo vya lake alafu akawa amevifunga hovyo. Hakika alikuwa akionekanika ni kama mlevi ambaye alikuwa amekosea njia akaingia jirani na geti la nyumba hiyo. Kile kichupa alichokuwa amejipulizia nacho kilitoa harufu kabisa ya pombe, hivyo kumfanya aonekane alikuwa amelewa. Baada ya kufanya hivyo, alikirudisha kichupa hicho ndani ya mfuko wake kisha akawa amesogea karibu kabisa na geti hilo. Alipokaribia geti hilo, alianza kuyumba kilevi huku sehemu kubwa ya uso wake ikiwa imezibwa na kofia aliyokuwa amevaa. Alipokuwa amefika getini kabisa, Norbert alikutana na mwanga mkali sana kutoka kwenye taa maalum zilizopo hapo getini, ambapo ulimfanya ainamishe uso wake chini. Aliweka mikono yake kabisa kichwani kujikinga na mwanga huo kama mtu ambaye alikuwa akijikinga na mvua isiweze kumnyeshea. Kuyumba ndo kulikuwa jadi yake kwa muda huo wote aliokuwa hapo. Norbert aliamua kuinua macho yake juu huku akiwa anahakikisha uso wake wote hauonekaniki kwenye taa hizo za mwanga mkali zilizokuwa zipo hapo getini. Alipokuwa akizitazama hizo taa, alirudisha uso wake kutizama taa hizo. Alipiga hatua moja tena mbele hadi alipokuwa amefika kabisa katika geti hilo na akajigonga nalo. Aliyumba baada ya kujigonga nalo, lakini hakuanguka, alijiweza kujizuia. Ama kweli kuoa mfipa aliyezaliwa na hapa mapema tu yote hii jamani. Saa 21 tu. Norbert aliongea kilevi sana huku akiwa anatoa simu yake mkononi na kutazama saa ambapo alikuta ikiwa inaonyesha ni saa 3 usiku ikiwa katika mfumo wa masaa 24. Ndio maana alisema saa 21. Ilikuwa ni muda ambao bado kabisa hata IGP Chulanga alikuwa hajapata mchoro wa muuaji wa Mufti. Ona sasa, anajifanya kawa Mungu naye kawasha jua lake hapa linaniwakia hapa utosini mwangu mimi usiku. Mbele ya mlango kaipoteza nyumba kimazingira, kaweka container. Pumbavu. Anataka majirani wanione mimi chizi, sio? Yaani nizania kwamba nipo kwenye eneo la bandari kwenye makontena. Uchawi wake haunipati ng'o, nasema hata kama ni kontena nitaingia ndani hivyo hivyo, anione mimi mchawi zaidi yake. Norbert alikuwa anazidi kuongea kilevi. Muda huo alikuwa akijifanya kuwa haelewi ile iliyokuwa hapo juu ilikuwa ni taa, akajifanya anaona tu ni jua kwa ulevi wake uliokuwa umemkolea. Alijifanya pia halitambui kwamba hilo hapo mbele yake ni geti, yeye aliliita ni container lililokuwa limewekwa na mke wake asione nyumba. Wembwa, ndo umetoa mlango sio kwa uchawi wako, sasa mimi napanda juu naingilia batini. Alizidi kujitoa akili na muda huo alianza kuparamia geti akionekanika kuelekea juu. Vituko vyake havikuchukua muda, mlinzi wa hapo getini tayari alikuwa ameshaviona na alifungua mlango wa pembeni wa kupitia watu.
Alipofungua tu mlango huu ambao ulitoa sauti hafifu ambayo ilisikika wazi kabisa kwenye masikio ya Norbert, alibaki akimtizama Norbert ambaye alikuwa akionekanika akionyesha juhudi za wazi wazi kabisa za kuparamia geti hilo, lakini alionekanika kutoweza kabisa. Norbert naye alijifanya kutomuona mlinzi huyo na aliendelea kufanya juhudi za kuparamia geti hilo hadi akaachia geti alilokuwa amelishikilia wakati akijaribu kupanda. Norbert alianguka hadi chini. Yule mlinzi ambaye alikuwa yupo hapo getini alibaki tu akimtazama Norbert akimwona ni mlevi ambaye alikuwa amepotea njia. Baada ya kuanguka chini alijiinua kivivu sana na akaweza kusimama wima, ingawa bado alikuwa akipepesuka kilevi. Aligeuza uso wake akatazama kule alipokuwa yule mlinzi aliyepiga kiatu chini kwa nguvu hadi akashtuka kimaigizo na kujiangusha chini. Ah, we bwege, kumbe ndiye ambaye umenibia mke wangu. Yaani bora umejitoa mwenyewe mpumbavu zako wewe. Ndio ukamwambia huyo malaya wako ageuze huo mlango wa kuingia ndani huko upande huo ili mimi nisiingie ndani ule vizuri asali yangu eh. Na akaongea kilevi kumwambia mlinzi huyo ambaye hakujibu chochote kile zaidi ya kuishia kumtizama tu. Muone kwanza. Dume zima una hips. Norbert alizidi kuropoka na safari hii alimbeza mlinzi huyo juu ya suruali alikuwa ameivaa ya sare za kazi kutokana na kutuna sehemu za mapajani kwenye mfuko wa suruali hiyo. Mlinzi bado alikuwa amekaa kimya huku akiwa amefumbata mikono kifuani kwake. Kwanza ni wasiwasi na wanaume wako, usije ukawa msagaji wewe. Wanaume gani una manyonyo dume jike wewe? Umekuja kumsaga mke wangu eh? Alizidi kumbeza mlinzi na safari alikuwa anamtania juu ya kutuna shati la kiulinzi kifuani kutokana na uwepo wa mifuko mikubwa kama iliyokuwepo kwenye suruali yake. Maneno hayo yalikuwa ni yenye kuudhi, lakini mlinzi huyo aliamua kuzuia hasira zake. Alo, hebu toka hapo, ulevi wako usikupeleke pabaya hapa. Hapa ni nyumba ya watu hapa wazito, nitakuharibu sasa hivi. Mlinzi aliamua kumkoromea Norbert akiamini kwamba alikuwa ni mlevi kweli ambaye alikuwa amepotea njia. Hao wazito wana kilo ngapi bwana? Au ndo umeniletea wasagaji wenye hela wasage pamoja na huyo mke wangu mimi ndani eh? Mkageuza mlango kichawi ukajua kabisa kama sito kuona. Kwa taarifa yako nimekuona na nimeuona mlango huu hapo tena tena ameufanya mdogo kabisa. Norbert akaendelea kuropoka tu kama ilivyo kawaida yake baada ya kuongea maneno hayo, akitazama mlango huo wa kupitia watu waliokuwa wamepitia ule mlinzi. Alitazama kwa sekunde kadhaa mlango wa geti kisha akaropoka tena. Msikilizaji, mpaka hapa sina la ziada katika sehemu ya 15. Tuwe pamoja katika sehemu ya mwisho kabisa, itakuwa sehemu ya 16. Unaweza kuipata sasa hivi ndani ya SMX hapo kama unatumia iPhone, tucheke kupitia WhatsApp nambari 0677062012 tuweze kumalizia simulizi yetu Mtu Kutoka Gizani. Sina la ziada mpaka katika sehemu ijayo, tukiwa tunaelekea mwishoni mwa simulizi yetu. Bye bye. Na kukaribisha msikilizaji katika sehemu ya mwisho kabisa ya simulizi yetu nzuri na kwenda kwa jina la Mtu Kutoka Gizani, ikiwa ni sehemu ya 16. Katika sehemu iliyopita naongelea sehemu ya 15, tulikuwa tumeishia pale ambapo mtaalamu Norbert alikuwa ameenda katika nyumba ngome ya kina Philbert Ole, na alipokuwa amefika kwa mlinzi alikuwa amejifanya kama amelewa kweli kweli na akaanza kuongea matusi kumtukana mlinzi. Alikuwa anasema, kwanza nina wasiwasi na wanaume wako usije ukawa ni msagaji wewe. Wanaume gani una manyonyo dume jike wewe? Umekuja kumsaga mke wangu? Alizidi kumbeza mlinzi na safari alimtania juu ya kutuna kwa shati lake la kiulinzi kifuani mwake kutokana na uwepo wa mifuko mikubwa kama iliyopo kwenye suruali yake. Maneno hayo yalikuwa ni yenye kuudhi, lakini mlinzi huyo aliamua kuzuia hasira zake. Ala wewe toka hapo, ulevi wako usikupeleke pabaya, hapa ni nyumbani kwa watu wazito, nitakuharibu sasa hivi. Mlinzi aliamua kumkorobea Norbert akiamini kwamba alikuwa ni mlevi ambaye alikuwa amepotea njia. Hao watu wazito wana kilo ngapi? Au ndo wameniletea wasagaji wenye hela wasage pamoja na huyo mke wangu ndani? Mkageuza mlango kiuchawi ukajua kwamba sitouona. Kwa taarifa yako nimeuona huu hapo, tena mmeufanya mdogo kabisa. Na akaendelea kuropoka kama ilivyo kawaida yake. Baada ya kuongea maneno hayo, aliutazama mlango mdogo wa kupitia watu aliopita mlinzi yule. Alitazama kwa sekunde kadhaa mlango wa geti kisha akaropoka. Tukatumishia hapo msikilizaji katika sehemu iliyopita. Tuna pamoja katika sehemu ya 16 tukiwa tunaelekea mwishoni kabisa mwa simulizi yetu. Na nitumie nafasi hii kushukuru msikilizaji wangu ambaye amekuwa nami tangu sehemu ya kwanza mpaka sehemu ya mwisho. Na mwisho wa simulizi ni mwanzo wa simulizi nyingine kutoka hapa Simulizi Mix. Simulizi inayokwenda kwa jina la Salamu Kutoka Kuzimu au Mtu Kutoka Kuzimu.
Director weni, nitakuwa niko nyuma ya mic kama tulivyokuwa pamoja tangu mwanzo mwa simulizi mpaka tunafika mwisho. Kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix utaipata simulizi hivyo, hakikisha umesubscribe sasa hivi ili usikose simulizi nyingine mpya kali ya kijasusi. Bado tutakuwa na mwamba Norbert Kaila kwenye ubora wake sasa, kujua alianzia wapi kazi hizi na anafanyaje kwa utaalamu mkubwa sana alionao. Kama tulivyokuwa na simulizi za kina Mateo Murumbi, basi wakati tutakuwa na simulizi za bwana Norbert Kaila na timu yake akina Moses na wengine akina MJ Belinda na kadhalika, kucheki ubora wao katika kazi. Anasema kwamba aliutazama kwa sekunde kadhaa mlango wa geti kisha akaropoka. Wajinga ninyi, ndio mmeamua kuungoa mlango ambao ngumu za mkaratusi iliyokuwa nimeuweka hapa kwa hela nyingi sana, mmeweka uwapo wa bati, mtanieleza leo. Alipoongea maneno hayo alianza kumfuata mlinzi kwa kasi sana akiwa na miondoko ya kilevi. Alipomkaribia alirusha ngumi nzito ya kilevi ambayo mlinzi alikwepa kaenda chini moja kwa moja akiangukia kifua. Ah, wewe mwanamke ndo kwa kuongeza uchawi ili usiweze kupigwa, sio? Robert aliongea kwa anajinyanyua kwa tabu sana. Alifanikiwa kunyanyuka kilevi na alisimama kwa na yumba yumba sana. Eneo alilokuwa amesimama na Robert kwa muda huo kulikuwa kuna kamera ya ulinzi ambayo ilikuwa imefungwa juu kidogo ya kichwa chake kwenye ukuta. Kamera hiyo ndio ambayo ilikuwa inachukua matukio yote hapo nje. Mlinzi huyo hakujua kama kumkwepa Robert hadi kuelekea upande huo alikuwa amefanya kosa kubwa sana. Ilikuwa ni bora hata kama angemrudisha kwa pigo la nguvu kule kule alipokuwa awali kuliko alivyokuwa amemkwepa. Kamera ya ulinzi ilipoanza kuzunguka tu Robert aliiona na alitazama huku akiwa na yumba yumba. Aliweka mkono mdomoni kwa mshangao kama alikuwa amegundua kitu cha ajabu sana. Ala, wajinga ninyi, si ndo uchawi wenu hapa hadi nyumba sioni, naona kontena. Robert akawa ameongea kwa haraka sana akiruka juu akaishika kamera hiyo ya ulinzi akaivuta hadi akaiharibu. Tendo hilo lilimuuzi mlinzi huyo ambaye aliona kabisa huyu aliyekuwa akiamini kwamba ni mlevi alikuwa akitaka kumharibia kazi yake. Uvumilivu wake wa kuvumilia matusi yote aliyokuwa ametukana na Robert ulifika kikomo hadi muda huo. Hasira zilianza kumpanda ndani ya kichwa chake na akabaki akiwa anamwangalia Norbert ambaye alikuwa ameanguka chini kilevi baada ya kurukia kamera hiyo na kuiharibu hadi ikazima ikiwa haifanyi kazi. Mlinzi hakutaka kabisa kuendelea kuangalia vituko alivyokuwa anafanya na Robert. Aliona huo ndio ulikuwa muda wa yeye kumwadhibu ili ashike adabu asiweze kuingia katika eneo kama hilo hata awe mlevi kupita kiasi. Alichomoa lungu lake alilokuwa amelichomeka kiunoni na aliamua kumfuata Norbert kwa kasi pale alipokuwa amelala chini baada ya kuanguka. Alijua kuwa alikuwa ameanguka kilevi na hawezi tena kuinuka. Kumbe ilikuwa ni hila ya Norbert ya kuweza kumvuta ndani ya anga zake aweze kumpa haki yake. Mlinzi ule alipomkaribia Norbert alishusha lungu lake kwenye kifua cha Norbert kwa hasira akiamini kwamba lingempata. Lungu lake hilo lilitua kwenye sakafu ya eneo na halikuweza kabisa kumpata Norbert kwani tayari alikuwa ameshajibilingita mbele zaidi. Mlinzi alipokuwa amesogea zaidi alikutana na mtama wa haraka sana kutoka kwa Norbert ambaye alizungusha mguu wake kama feni. Alianguka hadi chini na hata kabla hajafikiria kitu kingine cha kufanya alipokuwa ameanguka, mguu mzito wa Norbert ulitua kwenye kifua chake ambaye hakuelewa alikuwa ameinuka muda gani. Hakuwa Norbert yule mwenye sauti ya kilevi pamoja na miondoko ya kuyumbayumba, bali alikuwa yuko imara kabisa. Mlinzi alibaki amedua asiamini kabisa kwa kile alichokuwa amekiona. Akili yake akiwa bado yuko chini bado ilimtuma upeleke mkono wake kiunoni alipokuwa ameweka silaha yake, ilianza kuichomoa kuweza kumdhibiti Norbert. Tayari alikuwa amekwisha tambua kuwa alikuwa amevamiwa na mtu ambaye alikuwa akijua nini anachokifanya na wala hakuwa mlevi kama alivyokuwa akidhania hapo awali. Akili yake hiyo tayari ilikuwa imeshasomwa na barabara na akili shupavu na nyepesi aliyokuwa nayo Norbert. Kitendo cha yeye kugusa tu sehemu ya kiunoni, Norbert aliupiga mkono wake bila hata kuchelewa, alimuongezea teke jingine la kwenye mbavu hadi mlinzi huyo akatoa ukelele wa kuumia, ambapo ulimfanya Norbert apepese macho kwa haraka sana katika pande zote. Alipoona pako kimya, alizidi kumpa kipigo mlinzi huyo hadi alipohakikisha kwamba alikuwa karegea kabisa. Hapo alimuinua na kumuingiza ndani kwa kutumia lango dogo. Alimburuza hadi yalipo makazi ya mlinzi wa eneo hilo, akamweka chini katika eneo ambalo lilikuwa na mitambo mbalimbali ya ulinzi pamoja na silaha za kujihami. Ina maana huyu mtu nisingemjia kwa njia hii, basi kiama changu kilikuwa kinakaribia kabisa. Kwa silaha hizi, Norbert alijisemea kisha akamuongezea mlinzi yule teke jingine akiwa yuko humo humo ndani ya nyumba ndogo ya ulinzi. Mlinzi alizidi kutoa miguno ya maumivu kwa teke hilo alilokuwa amepigwa.
Norbert hata kujali maumivu yake, yeye alimuinua akamweka kwenye kiti cha humo ndani. Alifanya haraka sana akatafuta kamba imara kabisa ambayo ilikuwa ipo humo ndani, hasa na wacheza sarakasi. Alimfunga ile kamba kwenye kiti hiko kwa nguvu sana kuhakikisha kwamba hawezi kutoka akiwa yupo katika eneo hilo. Baada ya kumfunga kamba hiyo, Norbert ndipo alikuwa kwenye kiti kingine kilichokuwa kipo katika eneo hilo. Mawazoni mwake alikuwa na lengo la kumbana tu mlinzi yule aweze kusema juu ya kile alichokuwa kikitafuta ambacho kingeweza kumsaidia katika kukamilisha kazi iliyokuwa ikimleta katika eneo hilo. Wakubwa zako wako wapi? Alimuuliza, lakini hakuambulia jibu lolote lile zaidi ya mlinzi huyo kuinamisha uso wake chini kwa kiburi sana. Mfumo wa hii nyumba kiulinzi upoje? Aliuliza tena akiwa hatilii maanani swali lile la kwanza ambalo lilikuwa halijajibiwa na mlinzi huyo. Kimya kingine ndio kilikuwa kimefuata na si kujibiwa swali kama alivyokuwa akitarajia yeye baada ya kuuliza. Oh, kiburi sana wewe. Ngoja basi nikuoneshe kwamba kuna viburi zaidi yako katika hii dunia. Norbert aliongea kisha kama ametoka hadi katika eneo lenye silaha ndani ya chumba hicho. Alichukua kikasha kidogo hivi chenye rangi nyeupe akaja nacho hadi pale mbele ya mlinzi. Hicho akawa amechomoa bomu dogo sana la kutegesha kwa saa, kisha kama ilitega na kuliweka karibu kabisa na mlinzi huyo chini ya kiti alichokuwa amemfunga huyo mlinzi. Mlinzi huyo alianza kuingiwa na hofu alipokuwa ameona bomu hilo likiwa limetegwa jirani kabisa na yeye, na huyo aliyekuwa akilitega wala hata hakuwa ni mwenye kumuonea huruma. Ndio kwanza alikuwa akitabasamu kabisa akiona kile alichokuwa kikifanya kilikuwa ni kitu sahihi kabisa na kibaya kwa adui yake. Una dakika 2 tu za kuweza kuishi, sali sala zako za mwisho tu ndugu, sawa? Alimwambia huku akiwa anaanza kutembea kutoka nje ya chumba hicho. Yule mlinzi alipoona hali ni hiyo, hakika uzalendo ulimshinda kabisa na akajuta hata kuwa kiburi kwa mtu kama huyo asiyetaka kuoneshwa kiburi. Alijaribu kujiinua na kujitoa kwenye kiti hicho, lakini hakuweza hata kidogo. Na ndio kwanza Norbert alikuwa akitoka nje ya chumba hicho akiwa anatembea kwa majigambo kabisa baada ya kumaliza kufanya hivyo. We subiri, usiniache hapa bwana, sitaki kufa mimi. Mwenyewe alisalimu amri. Umepewa nafasi unajifanya kwamba ni mbishi. Ya bishara na bomu hilo hapo lisilipuke kama wewe ni mbishi kweli. Norbert alimwambia akiwa anaufunga mlango. Nipo tayari kukuambia kila kitu, naomba basi usiniache humu bomu hili wewe. Aliongea kwa unyonge sana. Okay, unaweza kuongea na kusikiliza au niondoke? Hapana, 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 nitakwambia kila kitu. Hakuna mtu huko ndani kwa sasa hivi, wote wametoka. Ulinzi wa nyumba hii hapa asilimia kubwa unaongozwa na mitambo na si walinzi wengi. Ukitaka kuzuia usionekanike adui, chukua remote ya geti hapo na utembee nayo. Aliongea ukweli mwenyewe ambao ulimfanya Norbert arudi hadi pale alipokuwa amemfungia na kulichukua lile bomu. Robert alisimamisha muda wake wa kulipuka kisha kama amemtizama mlinzi huyo usoni. Remote ya kufungua geti hilo inafanya kazi umbali ule ilipo nyumba? Ndiyo, inafanya kazi kabisa hata ukiwa uko umbali zaidi ya nje ya nyumba hii. Okay, asante kwa maelezo yako. Ngoja nikusafirishe ulimwengu mwingine kwa dharura kidogo. Norbert alipoongea maneno hayo alimwachia pigo la kisogoni mlinzi huyo hadi akazilai papo hapo. Baada ya kumaliza kazi hiyo, alichukua remote maalum ya kufungulia geti ambayo ilikuwa ikitumika kufungulia geti hilo. Alitoka ndani ya ofisi hiyo ya mlinzi na kuelekea ilipo nyumba ya Wilson ambayo ndio ngome yenyewe iliyokuwa ikitumiwa na kundi zima ambalo kwa sasa limesalia watu watatu tu. Dakika 20 kabla ya mapinduzi. Kifaa maalumu ambacho huwaga anakitumia mlinzi wa ngome akiwa yuko mahali au eneo hilo ili kujua magari ya wakubwa zake amefika, kilipiga mlio ambao ulimjulisha wazi Norbert ya kwamba kulikuwa na gari mlangoni. Norbert alipokuwa ametazama kifaa hicho aliona gari aina ya Toyota Hilux rangi nyeusi ikiwepo getini. Gari hiyo ndio kwanza ilikuwa imefika na haikuwa hata imepiga honi kuamrisha geti lifunguliwe. Norbert alipokuwa akitazama kile kifaa aliona kabisa sura ya dereva wa gari hilo ambaye alimfanya tabasamu tu kwa kumuona kwake. Alikuwa amemwona Josephine akiwa yupo kwenye usukani akiwa hapo getini. Bila kuchelewa alibonyeza kitufe kimoja kwenye kifaa hiko na geti likafunguka. Gari hilo liliingia hadi ndani na hakuchukua hata muda, gari jingine aina ya Range Rover Sport ilifika hapo getini. Robert alikuwa akitazama kifaa hiko kwa umakini sana. Alimshuhudia dereva wa gari hilo akiwa ni mzee Ole, akiwa ndani ya ngomeni akiwa amepishana na Josephine sekunde kadhaa tu. Alifungua geti kwa mara nyingine na gari hilo liliingia ndani kisha akalifunga. Na hivyo alitulia kimya akiwa yuko ndani ya nyumba hiyo kwa upande wa sebule wa kulia chakula akiwa amekaa kwenye eneo lenye giza akiwa anatizama kwa umakini sebuleni palipo na mwanga wa taa kubwa. Baada akaendelea kutulia pale pale kwenye eneo hilo akiwa anawasubiri kwa hamu sana maadui zake ambao Alijua kabisa hawakuwa na silaha yoyote ya kujihami. Silaha zote walizokuwa wanazitumia wao alikuwa amezikusanya na muda huo alikuwa ameziweka kwenye meza hiyo ya chakula akiwa anawasubiria kwa hamu sana. Kila aina ya silaha ya kujihami alikuwa ameiweka hapo mezani, hata zile silaha ambazo wao walikuwa wakizificha sehemu zisionekane kwa urahisi na kutambulika kwamba kulikuwa kumefichwa silaha. Muda ambao wenyeji wa eneo hilo walikuwa hawajarejea, ambao alikuwa amewahi mapema sana, ndio aliutumia katika kupekua kila sehemu ya karibu na eneo hilo. Maadui zake hawakuwa na hili wala lile juu ya uwepo wa mbaya wao ndani ya nyumba hiyo. Norbert akaendelea kuvuta subira tu akiwa yuko ndani ya eneo hilo. Macho yake yote yalikuwa yapo mlangoni akiwa na imani asilimia zote lazima maadui zake watumie mlango huo, kwani mungurumo wa magari yao ilikuwa imeishia kwenye eneo la kuegeshea magari kwa dharura nje ya nyumba hiyo. Miungurumo ya magari hayo hadi inazimika. Alikuwa tayari ameshatambua kuwa maadui zake walikuwa wameegesha katika eneo la nje la nyumba hiyo mita kadhaa kutoka baraza la nyumba hiyo ilipo. Akaendelea kusubiri akiwa ameuwekea moyo wake subira tu na si papara yoyote ile aweze kutimiza kile alichokuwa ametaka kukitimiza katika eneo hilo. Milio ya viatu ilianza kusikika ikikaribia eneo la barazani katika nyumba hiyo ambayo ilimfanya akae tayari kwa lolote lile ambalo lingeweza kujitokeza ndani ya eneo hilo. Kusikika kwa milio hiyo kuliendelea kusikika hadi kulipokaribia mlango mkuu wa kuingilia nyumbani hapo. Hapo milio hiyo ilitulia kwa muda, ambapo ndio kulizidi kumfanya Norbert atege masikio yake alipokuwa yanasikia sawia katika kusikiliza vizuri. Haikupita muda, mlio wa kutiwa funguo katika kitasa cha hapo mlangoni ulisikika. Mlio wa kutekenywa kwa funguo ndio ambao ulikuwa umefuatia, na kisha kitasa kikanyongwa kwa nguvu sana. Mlango ulifunguliwa na Norbert akawa ameshuhudia mzee Ole akiingia kwa pupa ndani ya nyumba hiyo. Josephine naye alifuatia kuingia ndani ya nyumba hiyo akiwa anatembea kwa taratibu tu, akiwa anayatazama mazingira ya hapo ndani kama vile ndio kwanza alikuwa anayaona. Nilishakwambia Wilson kasharudi huyu. Ona hii taka iwasha nini mpaka tulikuwa tumezima. Mzee Ole aliongea. Sasa kwa nini aache gari kule parking mpaka muda nachukua mimi? Amerudi kwa miguu kwa hiyo? Josephine aliuliza. Punguza hofu Leopard Queen, huyu kachanganyikiwa na kumpiga risasi mtu sio bule huyo, yuko juu kwa anajua pombe sasa hivi. Mzee Ole aliongea kisha katizama makini kule mezani chupa za pombe zikiwa zipo chini karibu na kingo za sebule hiyo katika eneo ambalo giza ndio lilikuwa likianza. Akiwa hata hajatia neno lolote ile kuhusu zile chupa, simu yake ya mkononi iliita ambayo ilimfanya aache kutazama chupa hizo. Ndio kijana Sips. Pole nini tena kijana, mbona sikuelewi? Ndio si chochote kinachoendelea, hebu nijuze basi. Unasema sana nimekutana na polisi akiwa ni mfu? Aliongea baada ya kuipokea simu hii ambayo ilimfanya ashindwe hata kuendelea kujishikilia na aliachia ikaanguka hadi chini ikavunjika. Josephine alikuwa amepigwa na mshangao sana aliposikia taarifa hiyo, wala hata kuwa amewaza juu ya kuwashwa kwa taa hizo ikiwa Wilson tayari kulikuwa na dalili tosha hakuwa amefika ndani ya nyumba hiyo. Alibaki akimtazama tu mzee Ole ambaye uchungu ulikuwa umembana tayari, ingawa machozi yalikuwa amtiliki kabisa. Alikuwa ameinamisha kichwa chini. Ujasiri wake aliokuwa nao kipindi akiwa jeshini kabla hajaingia uwanja wa siasa ndio ambao ulikuwa uko ndani ya moyo wake kwa muda huo, na ndio maana machozi hayakuwa yakimtoka kabisa. Alikuwa akisikitika kwa huzuni huku uso wake akiwa ameukunja kwa nguvu sana. Sasa naona ameamua kuikata furaha yangu. Norbert. Mzee Ole aliongea kwa nguvu sana akiwa hajui kuwa huyo aliyekuwa anamuita yupo hapo hapo kwa umbali wa mita chache tu. My name, akimaanisha kwamba jina langu. Norbert aliitika kidharau sana na kusababisha wote kwa pamoja watizame kule kwenye sebule ya chakula kwa mshangao kweli kweli. Mshtuko ndio ambao ilikuwa imeipata mioyo yao akina Josephine na mzee Ole kwa kumuona Norbert akiwa mahali hapo katika muda ambao hakutarajia kabisa kama atakuwepo. Macho yalikuwa yapo upande ule wa meza ya kulia chakula akionekanika kutokuamini kabisa kwa kile walichokuwa wamekisikia katika muda huo. Hakuweza kuona chochote kile katika upande ule wa meza ya kulia chakula kutokana na giza nene lililokuwa lipo upande ule kwa muda huo wa usiku. Mapigo ya moyo ndio ambayo yalikuwa yakienda mbio zaidi kuliko hata akili zao za kufikiria jinsi ya kukabiliana na mtu huyo hatari aliyekuwa yuko ndani ya himaya yao katika muda ambao hawakutarajia kabisa kama angeweza kufika ndani ya himaya yao. Hakika wasiwasi huondoa kabisa uwezo wa kufikiria wa mwanadamu ikiwa nao ndani ya moyo wake. Hiyo ndiyo ilikuwa kwa mzee Ole na Josephine baada ya kusikia sauti ya Norbert Kaila eneo hilo tena, ikionekanika alikuwa akiwangojea kwa hamu sana kwa kipindi cha muda mrefu walichokuwa wametoka ndani ya ngome yao. Josephine ambaye amevaa nguo ya mazoezi chini ya tracksuit pamoja na fulana yenye ukosi mnene alikuwa ameingiwa na wasiwasi haswa alipokuwa amefikiria kuwa ndani ya siku hiyo hawakuwa wamebeba silaha yao zaidi tu ya ile ambayo alikuwa nayo Wilson walipokuwa wanaenda kumaliza Mufti. Alijilaumu kabisa kwa kosa hilo alilokuwa amelifanya la kutobeba silaha akiwa anatoka ndani ya nyumba hiyo, na laiti kama angelikuwa ameibeba angeweza kuitumia kwa muda huo akiwa yuko ndani ya ngome hiyo penye uvamizi. Hiyo haikuwa kwake tu bali hata kwa mzee Ole ambaye alikuwa na lawama hizo hizo ndani ya nafsi yake kwa kuacha silaha zikiwa zote zipo ndani ya maficho katika nyumba hiyo. Mzee Ole pia aliulaumu sana uamuzi wake wa kuwaambia akina Wilson na Josephine wasibebe silaha walipokuwa wanaenda Tokioni ili wafanye tukio kimya kimya. Aliona muda huo laiti kama angelikuwa amewaruhusu kubeba silaha basi angeweza kabisa kuwa na mtu ambaye angeweza kumaliza Norbert ndani ya muda mfupi tu. Hapo ndipo aliona umuhimu wa kutembea na silaha hata kama akiwa anaenda kwa rafiki yake tu ili iweze kumsaidia, kwa laiti kama ndani ya muda huo angelikuwa nayo basi wangelikuwa ni wao wakijiamini na ingelikuwa ni zamu ya Norbert kuwa na wasiwasi nao, lakini siku hiyo walikuwa wamewaiwa wao na sasa hawakuwa na ujanja wote ule ndani ya muda ambao hawakuwa wamemwona adui yao alikuwa yuko namna gani. Akili ya mzee Ole tayari ilikuwa imefika mwisho kabisa katika kubuni mbinu, huku akili ya Josephine ikiwa imejiwa na mbinu mpya kabisa ndani ya kichwa chake, akiwa hata hajui kwamba kama angeweza kupata mbinu kama hiyo katika muda huo. Josephine kama amekumbuka uwepo wa silaha za dharura ambazo waga wanazichomeka hapo sebuleni. Alikumbuka kabisa kwamba silaha hizo ndio zingeweza kumkomboa ndani ya muda huo. Alizungusha mboni ya jicho lake kwa wepesi zaidi, akaona kochi ambalo lilikuwa liko hapo karibu yake ambalo ni kochi la kukaa watu watatu. Kitendo cha haraka sana alichokifanya baada ya kuona kochi hilo ilikuwa ni kujaribisha sana hadi jirani na kochi hilo. Alifanya ushupavu wa hali ya juu sana kwa kupiga teke sehemu kwenye kochi hilo aina ya sofa ambayo chini ya sehemu ya kukalia. Alipofanya hivyo, sehemu ya kukalia kwenye kochi ilifunguka kama mlango wa jokofu la kugandisha mabarafu. Kwa haraka zaidi alitia mkono ndani ya eneo ambalo mto wa kulalia wa kochi hilo ulifunguka, akatoka na bastola aina IMD Desert Eagle ambayo ndio silaha ambayo walikuwa wanaitegemea zaidi katika kazi hizo. Kitendo kingine cha haraka alichokifanya ni kupiga sarakasi kwa nguvu sana na kwenda pembeni kutoka katika eneo ambalo lilikuwa mkabala na eneo alilokuwepo Norbert. Eneo hilo alibakia mzee Ole ambaye muda huo tayari alikuwa ameshaanza kutabasamu akimtazama Norbert. Sawa sawa Norbert, najua ndio jina lako na umejileta mwenyewe bila hata kukutafuta. Karibu kwenye mdomo wa mamba kijana. Mzee Ole alianza kuongea kwa kejeli huku akiwa anageuza jicho kumtazama Josephine ambaye alikuwa yuko pembeni katika eneo kulikuwa na kitufe ambacho alikuwa amekibonyeza. Taa zilizokuwa ziko ndani ya sebule ya chakula ambazo hazikuwa zikiwashwa kwa umeme wa kawaida ziliwaka ndani ya muda huo na kumfanya Norbert aonekanike akiwa amekaa kwenye kiti na wala hata kuwa na wasiwasi wowote ule. Ulipozima taa hiyo hapo kwa kutumia switch iliyopo huko huko, ulizani kwamba ndo umezuia usionekane, si ndio? Hapa hujafanikiwa kuzuia usionekane Norbert, kuna taa za sola ambazo haziwashwi na switch hiyo hapo. Mzee alizidi kuongea kwa dharau kisha akacheka kama vile sio yeye ambaye alikuwa akisikitika kwa kuambiwa na taarifa ya kifo cha mdogo wake. Josephine alisogea hadi pale alipokuwa amesimama mzee Ole na mkono wake mmoja alikuwa ameshikilia silaha ambayo alikuwa amemuelekezea Norbert. Uso wake ulikuwa na hasira sana, hasa akikumbuka mtu huyo ndiye ambaye alikuwa ni muuaji mkubwa aliyeua wenzao na hata mpenzi wake. Alikuwa akimtizama Norbert kwa macho ya chuki sana, akiamini kuwa siku hiyo ndo ilikuwa ni 40 yake na hakuwa na uwezo wa kutoka kwa shabaha alizokuwa nazo akiwa ameshika silaha mkononi mwake. Shabaha hadi muda huo ilikuwa ipo katika kichwa cha Norbert tu ili aweze kumwangamiza na si kuendelea kusikiliza ngonjera zake ambazo huzileta akiwa amewekewa silaha ili aweze kumpoteza adui yake lengo. Mbinu hiyo tayari alikwishaitambua tangu siku alipoitumia kumuua Benjamin na sasa hakuwa tayari kabisa kuiruhusu imwadae na yeye. Alizamilia kwa lengo moja tu, ni kumwangamiza Norbert bila hata kuanza kusikiliza maneno yake ambayo huaga na mauzi pamoja na kukasirisha tu ili mtu amtoe nje ya lengo alilokuwa ameweka juu yake. Kukutana na Norbert katika sehemu tofauti kulimfanya amuelewe vizuri juu ya mbinu yake hiyo Na hakuwa tayari kabisa kumruhusu aitumie ndani ya muda huo amuue yeye kama alivyoua Thomas na Benjamin. Norbert, jua leo ndo siku yangu ya kulipiza kisasi, jihesabia kwamba umekwisha. Aliongea akiwa na hasira sana kwa mwanaume ambaye alikuwa amelala naye zaidi ya mara moja. Oh, unataka ulipe kisasi kwa mimi kumuua mpenzi wako sio? Nadhani ushachelewa kabisa Josephine aka Leopard Queen. Mungu akupenda kabisa nife na bastola hiyo hapo uliyoishika, hivyo huwezi kabisa kuniua wewe. Na Robert aliongea kwa kujiamini sana. Ah, ndio unavyojidanganya hivyo sasa. Jihesabie kwamba umeenda wewe na sikupi nafasi utoe ngonjera zako zenye mauzi kama ulivyokuwa umefanya kwa mpenzi wangu ukampotezea lengo na kumua. Kwa heri Norbert. Aliongea kisha akaminya kitufe cha kufyatua risasi mara moja, shabaha ikiwa ipo kwenye kichwa cha Norbert. Basi bwana, dakika 5 kabla ya kutimia saa 6 kamili usiku, Posao aliweka vizuri kinasa sauti kisha akawa anatizama mbele kwenye mitambo ya tanakilishi ambayo ilikuwa ikionesha wazi ramani ya eneo hilo alilokuwepo hapo. Kani tayari, masection kamanda wote kwa ajili ya kazi. Platoon sergeant wote anza kupanga watu wako vizuri, mmenipata? Aliongea kwenye kinasa sauti chake kisha akawa amemgeukia kijana ambaye alikuwa akichakalika na tanakilishi kuangalia maeneo yote yaliyokuwa yamezungukwa na wenzao. Hakikisha unakavu wenzako vizuri, hawa wapinzani wenu hawako nyuma yenu tu bali wapo hata pande zingine. Usiweke macho kwenye upande huo, tuweka macho hata huko nyuma ya ikulu. Vijana wageuka, kwani adui anaweza kutokea mahali popote pale ndani ya muda wote ule. Tunaelewana? Alimpa maelekezo huku akiwa anatizama muda ambao ulikuwa unayoma na ulikuwa umebakia na dakika 3 tu, yani saa 6 kasoro dakika 3 usiku kuweza kutimia siku ya mapinduzi yaliyokuwa yameandaliwa na akina LJ Ibrahim na washirika wake. Upande wa wanajeshi wa maji, LJ Ibrahim alikuwa yuko ndani ya moja kati ya nyambizi akiwa anaangalia kila kitu jinsi kilivyokuwa kikiendelea ndani ya muda huo. Hali iliyokuwepo ndani ya muda huo ilikuwa ni ya kuridhisha sana kwa 100% kiupande wake. Alikuwa akifanya kila aina ya mawasiliano na vijana wake waliokuwa kwa nchi kavu na hao waliokuwa kwa majini, waliokuwa wamebakishiwa kama vikosi cha akiba tu, ikiwa kama makomando waliopo ndani ya ikulu wataweza kuwazidi vijana wale. Kutokana na operesheni haikutakiwa kutumia silaha nzito ya aina yoyote ile ambayo ingesababisha uharibifu ndani ya ikulu iliyokuwa na mpango pakipambazuka, ili mzee Ole ndio ambaye awe mtumiaji wa ikulu hiyo kwa miaka yote iliyobakia na ataenda kutawala. Akiwa amekaa hapo akitazama vijana wake ambao walikuwa hapo kwenye mitambo ya tanakilishi, aliona kila kijana wake akitoa simu ya mfukoni ndani ya muda huo. Vijana hao waliangalia simu zao hizo kisha wakazirudisha kwenye suruali zao. Nyinyi, nani ambaye kawaruhusu kuingia na simu kwenye operation kama hii? Haya, kaziwekeni chumba chenu cha kubadili nguo kwenye makabati na mzifungie mrudi hapa. LJ Ibrahim aliwakoromea, aliona kama vile alikuwa anawawajibisha, lakini hakujua kama alikuwa amefanya kosa kubwa sana kuwaruhusu hao vijana waende kwenye chumba cha hicho. Vijana hao walitii na kunyanyuka kwenye viti vyao na muda huo walimwacha akiwa ameshika simu ya upepo. Walipotea katika uwepo wa macho yake kwenda huko kuziweka simu alipokuwa amewaamuru. Mugiso, hakikisha kwamba vijana wanakava pande zote. Hawa huku nimewaondoa mara moja, wameingia na simu zao eneo la kazi. Aliongea kwa kutumia simu ya upepo. Mkuu, sauti ya Mugiso ilisikika ikitii amri ya LJ Ibrahim iliyokuwa imempa amri ndani ya muda huo. Saa 6 kamili usiku. Sauti ya vyuma vikilia baada ya kubonyezwa kifyatulio cha bastola ndio ilisikika ndani ya muda huo ambao Josephine alifyatua bastola yake ili alipe kisasi cha kuuawa kwa mpenzi wake. Ulikuwa ni mlio ambao ulikuwa ukiashiria kuwa bastola hiyo haikuwa na risasi ndani yake. Josephine alibaki akiwa amepagawa sana kutokana na hali hiyo aliyokuwa ameiona ndani ya muda huo ambao alikuwa akitarajia kumuondoa Robert ndani ya dunia hii kulipa kisasi chake. Nilikwambia Mungu hakunipangia niuliwe na bastola hiyo uliokuwa umeishika. Nadhani hukunielewa. Nafikiri sasa hivi maana maneno niliyokuambia umeipata. Robert alimwambia kwa anamtizama akiwa na tabasamu. Wakati naingia ndani ya hii nyumba nilipekua kila sehemu na nikaziona silaha zenu zote. Ndio hizi hapa ninazo hapa mezani muda huu. Nilikuachia moja tu ambayo ndio hiyo hapo. Niliokuwa nimeitoa risasi nikijua kabisa mtajifanya kwamba ni wajanja sana mkijiona kwamba ni wenyeji ndani ya nyumba hii. Komando na ninja kama mimi huwaga sina ugeni wa nyumba yote ile iliyopangwa silaha za kijeshi. Mbinu ninazotumia ni mbinu ambazo sio ngeni kabisa kwangu, first class wa EASA. Robert aliwaambia.
Hata kama Norbert leo ufe wewe au tufe sisi, ila hutatoka ndani ya nyumba hii. Kukosa silaha haimaanishi kwamba ndo hatuwezi kupambana. Mzee Ole aliongea huku akiwa anakunja mikono ya shati lake. Josephine naye alitupa bastola chini. Oh, kumbe ngoja basi niondoe hizi zana hapa. Norbert aliwaambia, kisha kama amechukua silaha zote alizokuwa amezichukua akafungua dirisha na kuzitoa nje. Alipomaliza hivyo alitembea mwendo taratibu sana, akawa anawafuata maadui zake ambao walikuwa wamekaa tayari kwa ajili ya kupambana naye. Kitendo cha yeye kutia mguu kwenye ardhi ya sebuleni ilikuwa ni kukaribishwa kwa mateke mawili ya kwa pamoja kutoka kwa Josephine aliyokuwa ameachia kwa kasi kubwa sana. Aliyapangua yote kama amekosa lengo. Hajakaa sawa, mzee Ole alileta masumbu imara kabisa tofauti na Norbert alivyotarajia kutoka kwa mzee huyo ambaye hakuwahi kumuona hata mara moja akipambana. Masumbwi hayo aliyumba kushoto la mkono wa kulia likapita na akayumbia kulia la mkono wa kushoto likapita. Hata kabla hajakaa tayari alisikia teke la kifua likiwa limempiga kutoka Josephine. Alianguka chini hapo hapo, lakini aliwahi kujibiringisha kiufundi kweli kweli. Alikaa sawa tena kuweza kupambana nao. Norbert alijitazama sehemu ya kifuani akaona alama ya kiatu cha Josephine kwenye shati ambayo alilipangusa kwa mikono yake, kisha akawa ameilegeza vifungo vya shati lake na akafungua mikono ya shati na akaikunja vizuri. Aliwafuata wote kwa pamoja, ambapo kwa Josephine alikutana na ngumi ambayo aliipangua kisha akamwachia konde zito la kwenye komwe lililokuwa limempeleka hadi chini. Mzee Ole alimlenga na teke la kwenye kisogo ambalo lilimkosa baada ya kuinama, kisha akauchota mguu wake ambaye alienda kupigiza mgongo wake kwenye sakafu. Hakutaka hata kuwapa nafasi, alimfuata Josephine ambaye ndiye alikuwa akijiinua hapo chini alipokuwa. Alimshambulia kwa ngumi mfululizo kisha akampiga teke la nguvu la bega ambalo lilisababisha ayumbe hadi alipojigonga kwenye ukuta akaanguka chini tena. Alipokisha Josephine yupo chini, alitaka kugeuka kumfuata mzee Ole, lakini alijikuta akisukumwa na teke la mgongo. Alipogeuka alikutana na mzee Ole akiwa anakuja huku akiwa ametanguliza mguu mbele kwa mateke ya kumaliza mchezo. Norbert alihama pembeni kwa haraka sana kisha akamwachia mzee Ole teke la mbavu akiwa bado yupo kule kule juu hadi akaruka kwenye meza ya kulia chakula iliyokuwa ipo upande huo alipokuwa amemsukumia. Meza hiyo ilivunjika papo hapo kutokana na uzito aliokuwa nao mzee Ole. Hakutaka hata kusubiri kwa nusu dakika, alimfuata Josephine ambaye alikuwa akijizoa chini kwa muda huo aweze kusimama. Alimpa teke la chini ya kidevu ambalo hupigwa sehemu ya chini ya vidole vya miguu hadi damu zake zikaruka. Josephine aliumba kutokana na pigo hilo, na hata kabla hajaugulia maumivu ya pigo hilo, Norbert alimpiga mateke mawili ya sehemu zote za mbavu kushoto na kulia, kisha akamshindilia na teke la miguu miwili kifuani. Josephine alienda kujipigiza kwenye mlango wa kuingilia ndani sehemu ya mgongoni na kisha akawa anasambaratika sakafuni. Hata kabla hajafika chini alikutana na teke jingine la uso kutoka kwa Norbert ambalo lilimfanya arushwe pembeni, akaenda kujigonga kwenye ukingo wa kochi ambalo huwaga na mbao ngumu sana pasipo kuwepo kwa godoro laini. Sikuwahi kuwaza kama nitakuja kupigwa teke na mtu wa kike kijinga namna hiyo, Norbert aliongea kisha kama mnyanyua Josephine akiwa tamaniki kwa jinsi alivyokuwa akivuja damu usoni mwake. Alimchapa ngumi mbili za nguvu sana kwenye taya kisha akamuongeza teke jingine la kifua ambalo lilimfanya adondokee kwenye kochi. Hakutaka kumwachia pumzike hata kidogo akiwa yupo kwenye kochi. Alimvuta nguo yake akaanguka hadi chini na akamuongeza teke jingine la mbavu hadi Josephine aliachia mguno wa maumivu ambao haukumshawishi Norbert amuonee huruma zaidi ya kumsonya tu. Alishika ukosi wa fulana yake aliyokuwa ameivaa akamuinua juu, lakini hata kabla hajampa pigo jingine alisikia ukelele wa mzee Ole ukitoka nyuma yake. Ukelele huo ulimjulisha wazi kwamba alikuwa amebeba kitu ambacho alikuwa akija kumpiga nacho kutokana na jinsi alivyokuwa akiutoa ukelele huo. Ulikuwa ni ukelele ambao uliashiria kwamba alikuwa akiachia pigo la kutumia zana ya mkono. Norbert alipokuwa ameusikia hakutaka kufanya kitu kingine chochote kile. Aliwachia ukosi wa fulana na Josephine kisha akaruka pembeni kwa haraka sana. Kitendo cha kusogea pembeni tu alipishana na upepo mzito wa kuletwa kwa chuma cha kuchomekea pazia ambalo lilimkosa na likatua kwenye mgongo wa Josephine ambaye alitokwa akatoa ukelele akaenda sakafuni. Mzee Ole alipoona amekosa lengo lake na kumpata mtu mwingine, hakutaka kabisa kuwa na muda wa kujilaumu. Yeye alinyanyua chuma kuelekea upande ule kule alipokuwa Norbert yuko, lakini hata kabla hajamfikishia alikutana na teke la mbavu la pembeni kutoka kwa Norbert hadi chuma kikamtoka mkononi mwake akiwa hajakaa hata sawa. Alikutana na mvua ya ngumi kutoka kwa Norbert ambazo zilimrudisha kwa nyuma katika upande ambao kulikuwa kuna mlango wa kioo.
Ngumi hizo zilimfanya egemee kioo, lakini kabla afanya jambo jingine lolote lile, teke zito kutoka na Norbert lilimpata pale alipokuwa amejaribu kusogea mbele kumkabili. Hadi akarudi nyuma akavunja kioo akaingia ndani ya mlango huo. Alienda kupigiza mgongo wake katika sehemu yenye mtungi wa gesi wa kuzimia moto hadi akaanguka chini na kutulia hapo hapo. Tukirudi upande mwingine, ilipotimia saa 6 kamili usiku, LJ alitoa amri kwa kikosi cha MJ Belinda kuanza kazi. Pia aliamrisha kikosi cha vijana wake kilichopo chini ya MJ Mugiso kuanza kazi vile vile. Amri hiyo ilipokuwa imefika kwa MJ Belinda, alikipa amri kikosi chake tofauti na amri aliyokuwa ameitoa mkuu wake wa kicheo. MJ Belinda yeye alikiamrisha kikosi chake Ikulu na kuelekeza silaha zao zote upande ambao kikosi cha majini kilikuwa kimeelekeza silaha zao. Viongozi wa kompania zote kaeni tayari kwa lolote lile. Iwe kufa au kupona, lengo letu ni kumlinda amiri jeshi mkuu tu. Fagio la chuma, MJ Belinda aliongea. Fagia! Sauti za wanajeshi wake ilisikika huko nje ambayo ilimfanya atoe tabasamu tu. Baada ya kutoa amri hiyo, sauti ya kukoroma kwa simu yake ya upepo ilisikika ndani ya muda huo ambayo ilimfanya aiweke jirani na mdomo wake. Wewe Belinda, kwa nini unaenda kinyume na amri zangu? Unamtetea msaliti na unapinga amri za mkuu wako? Sauti ya LJ Ibrahim ikasikika. Siwezi kupinga amri ya sini ya kuliko wote ambaye akiwepo wewe na yeye waga nalazimika kumpigia saluti yeye tu na sio wewe msaliti uliyemuua jenerali kwa tamaa za pesa. Pia umeua wengine wengi tu kisa Ole arudi madarakani. Mkuu wangu ni amiri jeshi mkuu tu na sio wewe. MJ Belinda aliamua kumwambia ukweli LJ Ibrahimu ambao ulizidi kumchanganya sana. Baada ya kutoka kwa amri hiyo, LJ Ibrahimu akiwa anajishughulisha kukuna kichwa chake angalie mbinu nyingine ya kufanya, ghafla kikosi chote cha majini kilichokuwa kipo chini ya amri yake nacho kiligeuka nyuma kikiwa kimekaa kama walivyokuwa wamekaa kikosi cha ardhini kuilinda ikulu. Fagio la chuma, ilisikika sauti ya MJ Mugiso ikiongea kwenye kipaza sauti kilichopo ndani ya hema na sauti ikasambaa nje. Fagia! Sauti ya wanajeshi wa maji pamoja na nchi kavu wote kwa pamoja zilisikika zikiitikia. Muda huo huo ndege za kivita na jeshi la anga zilianza kulandalanda kuizunguka ikulu hiyo kuongeza ulinzi kwa Rais Zuberi. Kifo cha nyani miti huteleza. LJ Ibrahimu hakuamini macho yake kwa kile alichokuwa kikiona ndani ya muda huo akiwa yupo nyuma ya vijana wa kikosi cha maji waliokuwako ndani ya Nyambizi. Ajabu ilipotolewa tamko la pili la fagio la chuma na MJ Mugiso, hadi vijana hao waliokuwa wapo nyuma ya tanakilishi walinyosha ngumi zao na kusema neno fagia. Ninyi ndo nilichoamrisha iko ndio eti eh? Aliwakaripia wote kwa pamoja na kupelekea vijana wote waliokuwa wamempa mgongo wageuze viti vyao vya kuzunguka na kumtazama LJ Ibrahimu ambaye alikuwa mpole mwenyewe kwa kile alichokuwa anajionea. Vijana wote walikuwa wameshika bastola na walimuelekezea kwa pamoja, akawa hana ujanja wote ule. Alibaki akiwa haamini kile kilichokuwa kimemtokea. Mnafanya nini nyinyi? Aliwauliza akiwa na taharuki kubwa moyoni mwake. Tunatimiza wajibu wetu kulinda taifa hili dhidi ya wavamizi na wasaliti kama wewe. Umeshiriki kumua jenerali, hata mufti alitangaza ila mkamuua tena, halafu unataka kumpindua rais aliyeboresha jeshi na maslahi yote ya wanajeshi? Mmoja wale maskali wataalamu wa tanakilisha alimwambia. Tena simu zetu zilipokuwa zimeingia ujumbe mfupi kutoka kwa Madam Belinda, ulikuwa ni video na picha za kile unachokifanya kwa maslahi binafsi, angalia mwenyewe. Askari mwingine alimrushia simu ya mkononi ambayo alifungua akakuta kila kitu ambacho kilimfanya azidi kunyong'onyea akiona hana ujanja mwingine tena. Maluteni, mimi si mkuu lakini hebu shini silaha zenu hizo chini. Alijipa ujasiri na kuongea akiangalia kama wangeweza kutia mlio. Hatukutambui kama mkuu wetu zaidi ya kumtambua amiri jeshi mkuu Meja Jenerali Belinda na Meja Jenerali Mugiso. Basi wewe sio mmoja wetu na hapa tupo kwa ajili ya kukukamata ufike kule unapostahili kufika, msaliti kama wewe. Afande, mkamate huyo. Luteni yule wa kwanza kuongea alimpa amri mwenzake ambaye alinyanyuka na kwenda kumtia nguvuni LJ Ibrahim. Hey, mnafanya nini? Mimi ni 3 star jenerali mkubwa wenu mimi. Alalamika wakati akiwa anatiwa nguvu na luteni huyo. Baada ya kumwona mzee Ole amesambaratika sakafuni upande wa Norbert, aliamua kumsogelea Josephine ambaye alikuwa amelala kifudifudi. Alimgeuza na kumfanya lale chali kisha akamtazama hali yake. Alimkuta akiwa na koloma tu akiwa hajitambui kutokana na chuma kile kutua kwenye mgongo wake. Alimtazama kwa muda kisha akaachia tabasamu hafifu sana.
Ndio malipo yako hayo. Hutopata nguvu mpaka matabibu wakati ukija kutiwa nguvu na polisi. Aliongea akiwa na uhakika kwamba hakuwa anamsikia. Alipoongea maneno hayo alirudisha macho yake kule alipokuwa mzee Ole. Alijikuta akiwa anatokwa na mguno wa mshangao. Mzee Ole hakuwepo kwenye eneo alilokuwa ameanguka hapo awali na hakujua alikuwa ameelekea wapi. Alipoangalia vizuri katika eneo ambalo alikuwa ameangukia kwa pembeni, aliona kuna mlango ambao haukuwa ukijulikanika hapo awali wala hakuuona ukiwa umefunguliwa na kurudishiwa tu. Robert alitoka hadi ulipo mlango ule akaufungua. Taa za mwanga kubwa zilizokuwa zinawaka humo ndani. Aliweza kuona ndani ya mlango huo kulikuwa kuna nini. Kulikuwa kuna ukumbi mrefu sana ambao ulikuwa umetengenezwa kwa muundo wa duara kama ilikuwa wanapita ndani ya bomba hivi. Robert aliamini kwa asilimia zote kuwa mzee Ole atakuwa amepitia njia hiyo kuweza kumkimbia. Aliamua kufunga mlango ili aweze kumkimbilia, lakini alipokuwa ameufunga alijikuta akiwa hana namna. Kitendo cha mlango ule kufungwa tu, taa za malapo zote zikazima na kisha mionzi miekundu ikajitokeza kwa mbele ambapo alikuwa akijua wazi ilikuwa ikiunguza ikiwa ikigusa mwili wa mtu. Oh, damn it. Aliongea kwa hasira sana na akaufungua tu mlango huo wa taa zote zikawaka, mionzi hiyo ikapotea. Aliamua kukimbia kwa kasi kwani mlango ule ulikuwa ukipitisha muda ulikuwa unajifunga wenyewe. Hii alijua kwa kuwa aliamini mzee Ole hakuwa amepita katika mlango ukiwa umejifunga na ulijifunga wenyewe. Kwa kasi yake pamoja na pumzi zote alifanikiwa kulivuka eneo hilo lenye mionzi ile yenye rangi nyekundu, akatokea kwenye eneo lenye mfuniko ambao ulikuwa unaingia chini. Robert alifungua mfuniko huo kwa tahadhari sana kisha akawa amechungulia chini. Aliona kulikuwa kuna maji mengi sana yakiwa yamekusanyika kwenye eneo lilokuwa limejengwa kama bandari hivi. Eneo hilo alikuwa ameliona huko kwa mtazamo kabisa, alijua kwamba ilikuwa limechimbwa kuelekea baharini na ndio maana maji hayo ya baharini yalikuwa yakiingia hapo ndani kwenye bandari hiyo ndogo sana. Alipokuwa ameangaza vizuri ndani ya eneo hilo, alimuona mzee Ole akihangaika kuwasha boti ambayo ilikuwa imeegeshwa jirani kabisa na eneo hilo. Hapo alitambua kabisa mzee huyo alikuwa anapanga kutoroka baada ya kuona ngoma aliyokuwa anaicheza ilikuwa imemzidi uwezo. Robert hakutaka kabisa kupoteza muda, yeye aliingia ndani ya mfuniko huo na akashuka chini kwa kutumia ngazi ya chuma zilizokuwa zimejengwa kwenye mfuniko huo. Alishuka kwa haraka sana, lakini alipokuwa yupo katikati ya ngazi ndio hiyo boti ambayo alikuwa anahangaika mzee Ole ili kuiwasha iliwaka. Alizidi kuongeza kasi ili amuwai, lakini alipofika chini tayari boti ya mzee Ole ilikuwa imeanza kuondoka. Robert alikimbiza kwa pembeni boti hiyo akiwa na lengo la kurukia, lakini mzee Ole aliongeza mwendo akimwacha mbali kabisa. Ilimbidi asimame na arudi pale kwenye maegesho ya boti hizo, akachukua boti nyingine ambayo aliiwasha kisha aligeuza kuelekea kule alipokuwa ameelekea mzee Ole. Alimkimbiza kwa nguvu sana akiwa anapita ndani ya njia hiyo iliyo na upana kiasi, ikiwa imejengwa mithili ya njia mtalo wa maji mkubwa. Aliongeza kasi ya boti hiyo akafanikiwa kuiona boti ya mzee Ole ikiwa ndio ipo kwenye mlango wa kutokea humo ndani ambao ulijifungua wenyewe ikatoka nje. Na aliongeza mwendo hadi akafanikiwa kutoka nje, na sasa wakawa wametokea jirani na fukwe ya Msasani kwenye eneo lenye mawe sana. Ule mlango uliojifunga kwa nje ulikuwa na umbile la jiwe ambapo ni ngumu sana kwa mtu kutambua kama huo ulikuwa ni mlango. Baada ya kuhakikisha kwamba ulinzi wa kuilinda Ikulu MJ Belinda na MJ Mugiso walikutana na wote wakawa wamesimama sehemu moja wakiwa jirani kabisa na nyambizi aliyokuwa ameingia LJ Ibrahimu. Haikuchukua hata muda mrefu LJ Ibrahimu akawa ametolewa akiwa ameshikiliwa vilivyo na wale maruteni wenye jukumu la kuongoza tanakilishi zilizokuwa ndani ya nyambizi hiyo. Aliletwa hadi mbele ya maskari hao ambao walikuwa ni wadogo wake kicheo, ambao kwa muda huo tayari walikuwa wakimuona ni dhalili sana. Alipokuwa amefikishwa mbele yao alishindwa hata kuwatizama kutokana na aibu iliyokuwa imemuingia juu ya kile alichokuwa kikifanya na sasa kimemuondolea thamani chote. Ukiwa mpigaji mzuri wa chenga basi ujue na kukwepa rafu Ibrahim. Sio luteni jenerali tena. Ona sasa ujue kukwepa rafu, umepigwa rafu kwa chenga zako mwenyewe haramu. Kwa sasa hivi wewe haukufai kabisa kuvaa vyeo kama hivi ikiwa unazalilisha jeshi tukufu, hebu mtoeni. MJ Belinda aliongea na kwa pamoja maruteni wawili walishika vifungo vya begani vya combat alilokuwa amelivaa LJ Ibrahim wakafungua, kisha wakawa wamevitoa vyeo alivyokuwa amevishwa Ibrahim. Hakuishia tu hapo, alitoa hadi pongezi zilizokuwa zipo juu ya mfuko wa kifuani wa kombati lake. Baada ya hapo maluteni hao walimsukuma mpaka alipokuwa yupo MJ Belinda akiwa amesimama na MJ Mugiso. Alipomfikia tu MJ Belinda alikutana na teke kali sana la pembeni ambalo lilimpeleka chini moja kwa moja, akabiringita hadi katika upande ambao kulikuwa na wanajeshi wakiwa wamesimama, ambapo aliangukia miguuni mwao. Akiwa ameanguka hapo chini, LJ Ibrahimu akili ilimcheza kwa haraka sana, akaona njia pekee ya kuweza kujiokoa ni kuwatumia hao wanajeshi na si vinginevyo. Hakutaka kupoteza miguu, akamchota miguu mmoja wa wanajeshi hao na akachukua silaha ya mwanajeshi huyo, kisha akasimama wima na kuelekezea kule alipo MJ Belinda na MJ Mugiso. Asa sifi peke yangu bali nakufa na mmoja wa wakubwa zenu. LJ Ibrahim alikuwa ameongea akiwa anakoki bunduki ambayo ilikuwa iko tayari imeshakokiwa na kupelekea risasi moja iluke nje katika sehemu ambayo hutoa maganda ya risasi. Alikuwa kashika bunduki aina ya AK47 akiwa ameelekezea wakubwa ambao walikuwa wako katika eneo hilo. Alipokuwa anataka kufyatua tu risasi alikutana na mvua ya risasi kutoka wanajeshi wengine ambao zilimpata katika sehemu mbalimbali za mwili wake, na huo ndio ukawa mwisho wake kufanya mabaya yote aliyokuwa ameyafanya katika ukubwa wa jeshi. Mshahara wa dhambi ni mauti tu. Mugiso, tangaza operesheni Fagio la Chuma imefanikiwa. MJ Belinda aliongea na MJ Mugiso alipiga saluti kisha akaelekea eneo lenye kipaza sauti kwa ajili ya kutangaza. Tukirudi upande wa ndani, baada ya kusikia raia Fagio la Chuma kwa vikosi vyote hadi wanausalama waliokuwa wako humo ndani ya ikulu waliitikia. Tumaini la kurudi madarakani ndio likawa limerudi katika uso wa Rais Zuberi alipokuwa amesikia operesheni hiyo yenye kuondoa wasaliti wa taifa ikiwa imeungwa mkono na wanajeshi wote wa jeshi la wananchi wa Tanzania. Furaha ndio ilikuwa imezidi kupita maelezo alipokuwa ameona kwamba alikuwa anatarajia kurudi tena katika imani ya wananchi wake. Haikuchukua hata muda, mlio wa fataki ulisikika kwa nje huku wanajeshi wakiwa wanashangilia. Alipochungulia nje aliona neno Fagio la Chuma likiwa limejichora angani. Furaha aliyokuwa nayo ilimzidi kabisa, akajikuta akiwa anatoka nje kwenda kuangalia. Baadhi ya walinzi walifuatana naye kwenda kuhakikisha anakuwa salama ndani ya muda huo wote anaokuwa yupo huko. Haikuchukua hata muda kutoka nje MJ Mugiso alipokuwa ametangaza juu ya kufanikiwa kumuondoa duniani msaliti wa taifa ambaye alikuwa anajaribu kuwashambulia alipokuwa yuko chini ya ulinzi. Alitangaza operesheni hiyo ilikuwa imefanikiwa kwa muda huo na sasa amiri jeshi mkuu atabaki kuwa Rais Zuberi tu na si vinginevyo. Furaha ilimzidi sana alipokuwa amesikia kauli hiyo na hakuamini kabisa wanajeshi waliokuwa wamepanga kumtoa madarakani ndio hao ambao walikuwa kumtetea. Mwenyewe aliamua kutoka hadi nje ya ikulu akiwa yupo na mlinzi wake. Wanajeshi waliokuwa hapo nje ya eneo la ikulu walipata taarifa yake ya kuja nje ya ikulu na walijipanga vizuri sana kiheshima. Rais Zuberi alifika hadi walipo wanajeshi hao ambao wote walikuwa wamepiga saluti kiheshima. Alifika hadi pale alipokuwa upo mwili wa LJ Ibrahimu na kutazama, kisha akatikisa kichwa kukubali kazi ya vijana wake. Baada ya hapo aliomba kipaza sauti ambapo aliletewa kwa dharura hadi mbele yake. Alikipokea kipaza sauti hicho na akakiweka jirani na mdomo wake. Najivunia sana kuwa na vijana kama ninyi ndani ya nchi hii hapa mliokataa kufuata amri za msaliti huyu wa taifa na kufuata amri zangu. Ujasiri wenu na uzalendo wenu mliouonesha usiku wa leo ni ishara tosha kwa maadui wa taifa hili watambue kwamba ndani ya taifa hili hakuna mchezo wala wana usalama wake hawafai kuchezewa. Niwapongeze kwa hilo vijana wangu. Operesheni Fagio la Chuma, aliongea na kisha mwisho akamalizia na rai ya operesheni hiyo ambayo ilifanyika kwa mara ya pili. Fagia! Wanajeshi wote waliitikia kwa pamoja. Hadi muda huo operesheni inakaribia, wale wasiolala wakiona kuna mahali kutawapa ugali wa siku tayari walikuwa wameshafika eneo hilo na walikuwa wakirusha moja kwa moja kila kilichokuwa kiendelea. Ni waandishi wa habari wa vyombo vya habari mbalimbali duniani tayari walikuwa wamefika katika eneo hilo wakiwa na vifaa vyao wakirusha kile kilichokuwa kiendelea. Upande wa Norbert ndani ya maji ya bahari ya Hindi kwa usiku huo ulikuwa ni mfukuzano mkubwa sana baina ya Mzee Ore na Norbert. Mzee Ore akijaribu kumkimbia na Norbert akijaribu kumtia nguvuni msaliti wa taifa. Hadi mafataki hayo yanalia, wao walikuwa hapo ndani ya maji wakiendelea mfukuzano huo. Mzee Ole alipoona maandishi ya operation Fagio la Chuma angani tayari alikuwa ameona hali ya kukata tamaa ikiwa iko mbele yake kwa muda huo, na alijua tayari mambo yameharibika. Na kutaka kusimama, yeye alizidi kuongeza mwendo tu na waboti na kuzidi kukimbia, akimkimbia Norbert ambaye alikuwa yuko nyuma kwa mita kadhaa aweze kumfikia.
Alikuwa akimtazama Norbert kila muda ili ajue alikuwa amefikia wapi muda huo. Walizidi kutokomea katikati ya bahari ya Hindi wakiwa wanaelekea mashariki. Ndani ya usiku ambao bahari ilikuwa imetulia, wao ndio walikuwa wanazidi kuleta fujo kwa kuzidi kuyatibua maji ya bahari hiyo. Norbert alipokuwa ameona anazidi kuelekea mbali zaidi, alitoa simu ya mkononi na mkono mwingine akawa ameshikilia usukani. Alipiga namba zilizokuwa zimehifadhiwa kwenye simu yake na akaiweka sikioni. Salum, nenda kwenye ile nyumba ya Wilson ukamtie pingu ile Josephine sasa hivi. Amezirai, utamkuta sebuleni. Aliongea baada ya simu kupokelewa kisha kama ameikata na kuirudisha mfukoni. Siku zote kama mtu hakuwa amepangiwa atoroke basi hawezi kutoroka kamwe. Mzee yule alikuwa akikimbia aweze kutoroka, lakini hakuwa akitambua kamwe kwamba kilichokuwa kipo mbele yake huko anapoelekea. Eti kama angelitambua kilichopo mbele yake basi asingejaribu kukimbia kuelekea huko anapoelekea. Akiwa anazidi kutokomea huko katikati ya bahari ya Hindi, mbele aliona meli kubwa ikiwa inakuja kwa mwendo taratibu kabisa, akiwa ameachana nayo kwa umbali wa mfupi tu. Mzee yule alijaribu kuikwepa meli hiyo, lakini usukani wa boti hiyo ukapinga amri yake hiyo na hakutaka kukata kona hata kidogo. Alibakia akiwa anakata usukani huo na kunyosha huku mapigo yake ya moyo yakimwenda mbio, lakini hakuweza kabisa kukata kona. Akili ya kuruka pembeni hakuwa nayo kabisa kwa muda huo, na bali alikuwa ametawaliwa na akili ya kukata kona tu aweze kuikwepa meli hiyo, wala hata hakujua kabisa kuhangaika huko kukata kona ndio alikuwa anazidi kuikaribia meli hiyo kubwa. Alikuja kupata akili ya kuruka tayari alikuwa yupo karibu na meli hiyo na hakuweza kufanya hivyo, kwani kishindo kikubwa ndio kilikuwa kimefuatia baada ya boti yake kugonga meli hiyo na kisha mlipuko akachukua nafasi yake. Mzee yule pamoja na udhalimu wake ndio ukawa umeishia namna hiyo, akijaribu kukimbia umauti ambao hakujua ulikuwa upo huko anapoelekea. Alisahau kuwa umauti humzunguka mwanadamu katika kila pande aliyopo hadi yanamtokea hayo. Norbert alipokuwa ameona tukio hilo alipunguza mwendo wa boti yake na kisha akawa amegeuza kurudi kule alipokuwa ametokea. Baada ya kazi yake kukamilika, aliongeza mwendo ambapo alitumia muda mfupi tu akawa amefika ufukweni, akaiacha boti hiyo na kurejea kule ilipokuwepo nyumba ya Wilson. Alifika kama amekuta magari ya kampuni ya kipelelezi ya EASA nje na ndani ya nyumba hiyo, huku wapelelezi wa idara ya Open Services wakiwa wanaendelea na uchunguzi wao. Aliingia ndani kabisa ya nyumba hiyo na alikutana na Salumu aliyekuwa amempa kazi ya kumkamata Josephine. Vipi, umemkamata? Alimuuliza. Sijamkuta, nimekuta tu damu zikiwa zipo sakafuni, Salumu alijibu. Ah shit, bora ningemaliza tu mwanamke sasa katoroka. Inaonekanika ni ana mafunzo ya ziada huyu. Nahisi atakuwa ni hatari sana huyu mbeleni kama akipona kwa kipigo kile. Kwa sasa hivi kazi imeisha, ngoja nikapumzike, endelea na kazi. Sawa mkuu. Norbert alitoweka ndani ya eneo hilo akiwa amemaliza kazi yake, akiacha watu wengi ambao wakionekanika na polisi si shida, ila yeye hakutaka kabisa kubaki hapo kwa kuwa hakutakiwa aonekanike na wengine wote wale zaidi ya majasusi wenzake. Wiki moja baadaye, uwanja wa ndege wa kimataifa Mwalimu Nyerere. Eneo la kusubiria wanaowasili na ndege walikuwa wamekaa Norbert, Moses, Norin, Jerry, Dr. Hilary na Irene. Wote kwa pamoja walikuwa wamekuja kumpokea mgeni wao ambaye ndio kwanza alikuwa hajawasili, ila masaa yake ya kuwasili ndio alikuwa anakaribia. Baada ya nusu saa ya kumsubiri mgeni wao, hatimaye watu walianza kutoka eneo hilo la kuwasili wageni. Moses alipoona watu wao alisimama juu akiwa na hamu kabisa ya kumsubiri huyo mgeni ambaye alikuwa anawasili. Haikuchukua hata muda mrefu, Beatrice akaonekanika akija huku akiburuza begi. Moses alipomwona alimkimbilia akaenda kumkumbatia mke wake ambaye hakuwa ameonana naye kwa muda mrefu sana. Hakujali watu waliokuwa wapo katika eneo hilo, yeye alionyesha furaha ya ukweli ya kumwona mke wake ambaye alikuwa ni mzima na salama. Beatrice naye alifurahi sana hadi machozi ya furaha yakawa yanamtoka kwa kumwona mumewe akiwa ni mzima na salama. I miss you so much my love. Akimaanisha kwamba nimekukumbuka sana mpenzi wangu. Beatrice aliongea. Miss you more my queen. Akimaanisha kwamba nimekukumbuka zaidi malkia wangu. Moses naye aliongea. We mgeni, wenyeji wengine hapa hujatuona hadi unamuona tu mzee mzima tu, sio? Irene aliropoka na kupelekea wote wacheke. Ewe bibi nawe. Beatrice aliongea akimtizama Irene kwa mshangao akiwa anamwachia Moses. Nawe nini? Yaani kama tumekaa magogo vile. Irene aliongea kwa ananyanyuka na kukumbatiana na rafiki yake kipenzi tangu akiwa shule. Alipomaliza hapa akaenda kumkumbatia Dr. Hilary shemeji yake watoka yupo shule. Naona alikuwa na sumu mwilini bibie ndo akaiwahi dawa kwa jamaa pale. Kaipata ndo anatukumbuka na sisi. Robert naye alitia neno na kusababisha watu wacheke. Shem na wewe vituko havikuishia gitu.
Beatrice aliongea huku akiwa anamkumbatia na Robert na kicheko ndio kilikuwa kimemtawala. Samaki hawezi acha kuogelea hata siku moja. Vipi salama lakini? Robert akaongea na kumjulia hali. Salama tu, sijui kwako. Ah, Mungu anasaidia. Baada ya kusalimiana na Robert alienda hadi kwa Norini akakumbatiana naye huku Jerry mtoto wa Robert akiwa amewashikilia miguu. Walisalimiana kama walivyokuwa wamesalimiana na wengine kisha akambeba Jerry. Toto, jambo wewe, Beatrice akamwambia Jerry. Si jambo mdogo, shikamoo. Alafu una tabia mbaya umenikimbia, Jerry akaongea. Marahaba, hata sijakukimbia toto, nilikuwa nimeenda kuchukulia zawadi, sawa? Sasa nimerudi. Beatrice alidanganya na Jerry alimkumbatia kabisa. Nataka zawadi mamdogo, aliongea. Tena mwanangu usikubali hapo, mdake hiyo shingo kabisa, zawadi yako akupe huyo. Na Robert alidakia na kupelekea wote wacheke. Wote kwa pamoja walitoka eneo hilo la kupokea wageni wakiondoka kurudi walipokuwa wametokea baada ya kumpokea Beatrice ambaye alikuwa yuko nje ya nchi kwa siku nyingi sana. Msikilizaji, huo ndio mwisho wa simulizi yetu iitwayo Mtu Kutoka Gizani. Baada ya hapa tukutane katika kisa kipya kinachotokea katika kisa hiki cha Mtu Kutoka Gizani kinachokwenda kwa jina la Wito Kutoka Kuzimu. Josephine amepona na kutoweka. Waziri ambaye alikuwa akishirikiana na wakina Josephine pia hatujapata kumjua ni nani na hakuna alichofanywa. Kwa hiyo ndani ya Wito Kutoka Gizani na kuja kupata moto halisi wa Josephine mara baada ya muda mrefu kupita, anapoibuka na kuanza kufanya mauaji ya kutisha kweli kweli, huku akituma barua kwa wahusika wote ambao anatakiwa kuwaua, na barua hiyo ikiwa ipo katika mfumo wa bomu. Bahasha ya juu inakuwa haijaandikwa kitu, lakini ukifungua ndani unakuta bahasha nyingine iliyoandikwa Wito Kutoka Kuzimu. Na baada ya kufungua bahasha hiyo, kinachokukuta ni hatari nyingine. Wanapewa baadhi ya wapelelezi kufanya utafiti kutaka kujua nini kilikuwa kinatokea kwa wakati huo na anasababisha mauaji hayo. Wapelelezi wote hao kutoka idara ya polisi wanapoteza maisha katika namna hiyo hiyo ambayo wengine wameuliwa. Na ndipo mwisho wa siku kazi inamrudia mwenye kazi mwenyewe Robert Kaila. Anaingia kazini kumsaka nani muuaji. Wakati kizungumkuti kinatokea hawajui nani muuaji, ndipo Robert Kaila anaingia kazini. Mziki aliyouwasha, tukutane ndani ya Wito Kutoka Kuzimu. Mimi director weni Simulizi Mix. Msikilizaji wewe hapo, hakikisha umesubscribe YouTube channel ya Simulizi Mix. Na nikushukuru kwa kuwa nami tangu mwanzo mpaka mwisho, bila kusahau wale ambao wamelipia simulizi, saruti nyingi sana. Wale ambao wanafuatilia kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, saruti nyingi sana. Kwa namna moja ama nyingine, tuwe pamoja katika simulizi mpya ijayo, Wito Kutoka Kuzimu, tukiwa na kisa kingine kabisa cha kusisimua kweli kweli. Upelelezi, ujasusi na mapigano ndio sehemu ya simulizi hiyo. Bye bye.